Naam, hali gani wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, nakaribisha tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na Jumamosi hii ya leo ndani ya nyumba studio za Azam Sports tumemwalika kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyechezea klabu mbalimbali hapa nchini ikiwemo Dar es Salaam Young Africans, Moro United. Nadhani ndio hizo klabu zilizocheza kwa hapa nyumbani, akitokea Coastal Union ya nyumbani Tanga iliyomuibua. Si mwingine huyu bwana hapa amevaa jumba.
Naam.
Karibu.
Shukran.
Bado naona uko tough kama kawaida yako, mwili nyumba.
Ah, kabisa.
Nini siri ya mafanikio yako bwana?
Ni kujitunza na nafikiri na unajua umwili, nafikiri labda ni mwili wa kifamilia maanake Wa asili unasema hivyo kwa sababu hata ukiangalia kwenye familia yetu wote ndio miili yetu ilivyo hivyo.
Wa asili. Beka bwana mmempunja.
Beka sasa hivi kumuona naye amepumzika masuala ya mpira, kwa hiyo naye Mwili umejaa naye.
mwili jumba naye. Sawa sawa. Mbele yako anaitwa Waziri Omar Mahadhi, kiungo wa zamani wa klabu ya Yanga almaarufu kwa jina la Mandieta wakati anacheza pale Jangwani. Kiungo mmoja alikuwa na ule unaitwa udambu udambu, ndio ulikuwa nyumbani kwake. Alikuwa fundi, alikuwa akuachi salamu ukimsogelea, akuachi salamu ukimfuata lazima upate habari yako. Alikuwa kipenzi cha kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars wakati huo, Sila Saidi Mzirai marehemu, Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani, kwa ipotangulia mbele yake. Alikuwa anampenda kwa ajili ya mambo yake, namna alivyokuwa mtundu wa kuchezea mpira. Waziri Mahadhi, karibu sana kwenye studio za Azam Sports kwa mara nyingine.
Shukrani sana mama.
Waziri, ulikuwa kocha wa timu ya Geita?
Hapa ni team manager.
Timu ulikuwa manager?
Yeah.
Vipi huko matokeo yenu daraja la kwanza?
Matokeo kwamba tulishika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi. Nafasi ya kwanza ilichukuliwa na Polisi Tanzania ambayo imepanda moja kwa moja. Nafasi ya pili ilichukuliwa na Pamba Mwanza. Sisi kama Geita tulishika nafasi ya tatu.
Kwa Pamba ndio anakwenda kwenye playoff.
Pamba na Geita wote wanacheza playoff. Ni washindi wa pili na watatu wanacheza playoff.
Na nyinyi mnacheza pia?
Yeah, na playoff ya kwanza tumeshacheza juzi na Mlale JKT, tumewafunga goli 3-0 Geita.
Mnarudiana nao ama?
Tunarudiana nao next week kwao Songea.
Alafu baada ya hapo?
Baada ya hapo tunasubiri watu walioshika nafasi ya 17 na 18 kutoka ligi kuu.
Kumbe playoff zinaanza between nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Then baadaye ndo aha, sawa sawa. Na nimeona hiyo picha hiyo kabla sijaanza sijakuza lolote. Umeona ile picha hiyo mbele yako hiyo?
Ndio.
Huyo ndo Osman Kazi, Osman Kazi wakati huo kijana mdogo na mtege wake anachezesha mpira. Na waziri, kabla hatujaendelea sana, itakuwa vizuri kidogo ukitupa historia yako kwa ufupi tu, ili watu ambao wanakutazama hususan vijana wa kizazi cha sasa hivi tuseme ambao hawakufahamu wakufahamu kidogo, afu tutaendelea.
Okay. Mimi nimezaliwa tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 1981 katika hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam. Nikapata elimu ya msingi katika shule ya Uhuru Mchanganyiko. Then sekondari nikaenda shule ya Thakafa Muslim Matandika. Nilipofika form 2 katika mashindano UMISETA nikachukuliwa na mkuu wa shule ya Jitegemee, mkuu Fabian Masawe, nikajiunga na shule ya Jitegemee mwaka 1998. Kwa hiyo kwenye upande wa elimu ndio nimefika, lakini kwenye upande wa soka nilianza toka niko mdogo, na timu yangu ya kwanza ilikuwa ni timu ya vijana Kids ya Ilala. Wanaitwa Kabakaeka.
Kabakaeka.
Ya. Kwa hiyo ndio ilikuwa timu yangu ya kwanza, nilikuwa pamoja na kina Saidi Swedi, Panuchi, kuna mdogo wangu ule Bakari Mahadhi. Baada hapo nikapandishwa timu ya wakubwa vijana A. Ambao ndio nilikuta kina Salum Swedi Kusi pamoja na kina Dani Pancho kwa golikipa huyu wa zamani wa Simba. Baada hapo nikachukuliwa na kwanza kulikuwa na timu yetu ya mtaani ilikuwa inaitwa Shangwe FC.
Shangwe.
Pale kwenye nyumba za bandari ambazo sasa hivi kuna kituo cha mwendokasi.
Mlikuwa na kina Barua Muuza.
Barua Muuza. Kwa midfield wetu.
Midfield kisheti.
Ya, kabisa. Baada ya Shangwe nikatoka nikaenda kucheza timu ya Kumbukumbu FC ya Kinondoni wakati uko daraja ya pili. Kwa hiyo hapo nilikuwa naona nilikuwa napanda ngazi kwa ngazi. Kutoka daraja ya tatu nikaenda daraja ya pili timu ya Kumbukumbu. Kwa maana ya Block 41 pale. Nikacheza daraja ya pili ilikuwa kituo Tanga.
Mwalimu Ken Mwasabula mzazi akaniona katika mashindano daraja ya pili. Wakati huo yeye alikuwa na timu ya mamlaka bandari ilikuwa inaitwa Kago.
Kago.
Ya. Kwa hiyo msimu unaofuata nikachukuliwa na Kago kwenda kwenye ligi daraja la kwanza ambayo ilifanyikia ligi ilikuwa Singida. Baada hapo nikaonekana na Coastal Union. Wakati huo kocha mzee Mansur Magram marehemu, Mwenyezi Mungu amrehemu, akanichukua nikajiunga na Coast, ilikuwa mwaka 2000.
Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani. 2000.
Ya. Kwa hiyo najiunga na Coast, lakini wakati huo ndo nikakutana na kaka yangu sasa. Yeye wakati huo ndo ametoka kuwa mfungaji bora ligi kuu, Habibu Mahadhi.
Habibu Mahadhi.
Kwa top goal scorer ligi kuu kwa mwaka 99. Kwa jiunga Coast kutana na kina George Kavila, kina Abdalla Saleh Sabebe, kuna Mtindi Ali Kombo, marehemu Hamisi Makene goalkeeper, Razak Yusuf Kareka ndio alikuwa anamaliza maliza.
Unamalizia watu wa Kongo.
Ya marehemu Said Korongo. Kwa hiyo Coast baadaye mwalimu Magram akaanza kuumwa, akachukuliwa mwalimu Nzoe Saba Tauzani.
Ndio.
Wakati huo naye alikuwa ameshafukuzwa Simba, alikuwa Simba akafukuzwa, Coast akachukuliwa na Coast. Lakini mwaka huo 2000 ikaitwa timu ya taifa ya vijana Ngorongoro Warriors. Wakati huo sisi Coast tulikuja kucheza mechi uwanja wa Taifa, nakumbuka alikuwa na Yanga. Sasa wakati huo Yanga alikuwa kwenye fomu, alafu alitoka kumfunga Simba goli 2-0, magoli yale ya Idi Moshi, bwana harusi anaitwa ile mechi.
Bwana harusi ametoka Fungate.
Kutoka Fungate. Sasa baada ya mechi ile kufunga Idi Moshi, mechi inayofuata na Coast. Sasa mwalimu Zoe Saba akanipa kazi ya kutembea na Idi Moshi. Wakati huo mimi nacheza namba 6. Kweli bwana. Kwenda nikamdhibiti Idi Moshi, mechi imeisha, kulikuwa na walimu wa timu ya Ngorongoro Warriors. Wakati huo marehemu Kake na mwalimu Juma Matokeo. Kweli baada hapo narudi kambini nikamwambia bwana, umeitwa kwenye timu ya taifa vijana Ngorongoro Warriors kwa mara ya kwanza katika story yangu. Kwa siku ya pili nikajiunga nikajoin na timu ilikuwa Salvation Army pale. Lakini kwa siku peke yangu, kulikuwa na kakaangu Habibu Mazo, wote kwa pamoja tuliitwa.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukaenda kwenye mechi ilikuwa marudiano, sababu mechi ya kwanza walicheza hapa na Mozambique uwanja Taifa, walitoka draw. Kwa hiyo walikuwa kwenye mechi ya marudiano Maputo. Mechi ya Maputo nayo iliisha kwa draw bila bila. Tukatolewa kwa penalti. Kumbuka penalti alikosa Boniface Pawasa pamoja na Habibu Maazi. Sasa wakati tunarudi sasa kutoka Mozambiki, tuko tumeshafika airport ya Dar es Salaam. Kwenye mlango wa kutokea airport nikamwona bi mkubwa wangu, yani mama yangu.
Mama yako mzazi.
Amekuja airport. Lakini wakati huo kuna watu uko nao karibu. Lakini mtu ambaye nilimtambua kwanza alikuwa Abbas Tarimba. Kipindi hicho alikuwa rais wa Yanga. Lakini wakati huo pembeni nao nilikuwa namuona mzee marehemu mzee Juma Salum.
Mwenyekiti wa Simba.
Mwenyekiti wa Simba kipindi hicho. Lakini wakati huo nilikuwa namfahamu kwa sababu sisi nyumbani Sinza mzee wetu alijenga pamoja na mzee Kibadeni. Kwa hiyo mzee Juma Salum alikuwa anakuja sana kwa mzee Kibadeni. Kwa hiyo ilikuwa rahisi kumfahamu mzee Juma Salum. Sasa natoka nje naitwa huko na kina mzee Juma Salum, lakini huku bi mkubwa na ananiita. Umeona? Kwa hiyo kwa sielewi kitu gani kinachoendelea, lakini kuna tena bi mkubwa akaja airport, labda kuna tatizo nyumbani. Hebu ngoja kwanza niende kwa bi mkubwa. Kweli fika kwa bi mkubwa nikachukuliwa nikaingizwa kwenye gari ya Abbas Tarimba. Tukaondoka, sikumbuki kipindi hicho bado mgeni napelekwa sio mahoteli gani sijui, sikumbuki.
Wakati huo mzee Juma Salum sasa na yeye
wamebaki sasa, nafikiri labda wanasubiri labda wachezaji wengine ambao kwa tuko nao katika ile timu ya vijana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tulipofika kule nikutana cabinet sasa imekaa. Kumbuka alikuwepo Francis Kifukwe, wakati huo alikuwa mwenyekiti wa kamati ya usajili ya Yanga. Na kina Abbas Tarimba, mzee Abdul Sauko, wakati huo katibu. Kakaa bwana, akajitambulisha, tukaanza maongezi. Ndio mwanzo sasa mimi wa kujiunga rasmi na
Milioni ngapi ulichukua?
Nakumbuka ile ilikuwa milioni 1,500,000.
Mwaka 2000 hiyo.
Mwaka 2000.
1.5.
Ya, lakini wakati huo tumesajiliwa ilikuwa kwenye mashindano, tumeongezwa kwenye mashindano ya ligi ya Muungano.
Ligi ya Muungano nane bora sijui. Ligi ya Muungano, Ndio.
Ligi ya Muungano. Yeah, kipindi huko kuna ligi ya Muungano tatu za bara, tatu za visiwani.
Mkaenda mkamalizia na ubingwa.
Yeah. Kwa hiyo ndio historia ya kwanza kabisa kujiunga na Dar es Salaam Young Africa.
Sawa sawa. Kutoka Yanga?
Kutoka Yanga, lakini Yanga mwaka huo huo tena nikaitwa katika timu ya taifa, Taifa Stars. Wakati huo naenda kwenye mashindano ya Kesto Cup Nairobi, Kenya. Kocha alikuwa mzee Abdalla King Kibadeni. Lakini wakati huo maandalizi ya kwenda Kenya, mimi nikapata matatizo ya kupasuka nyama za paja. Ilikuwa uwanja wa Taifa. Kwa Kwa hiyo kucheza mechi Yanga nakumbuka na Mtibwa. Timu ipo kambini, akajua tu tunatoka kambini tunakuja kucheza mechi za vilabu. Kwa hiyo nikapasuka nyama nikashindwa kwenda kwenye yale mashindano. Nafasi yangu ikachukua na Mwanamtwa Kiweru. Ndio akaenda Nairobi. Kwa hiyo ndio ilikuwa mwanzo na mimi kuchaguliwa kwenye senior team Taifa Stars.
Sawa sawa. Tuendelee na hii historia yako, naona ni tamu sana ukiendelea nayo wewe mwenyewe unaileta vizuri. Yanga ulikaa pale kwa endelea.
Okay, Yanga nilikaa mpaka mwaka 2005. Nikatoka Yanga nikachukuliwa na timu ya Moro United, wakati ndo Chelsea ya Bongo inaitwa. Chini ya kocha James Sianga na msaidizi wake alikuwa Adolf Richard. Lakini tulitoka watu watatu nafikiri Yanga, alikuwa mimi, Salum Swedi na Pichu Kongo. Mshambuliaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na pamoja na Katarai, na Patrick Katarai. Kwa hiyo tukajiunga na Moro United msimu mmoja, tukakosa ubingwa ule mwishoni mwishoni. Lakini bado msimu mmoja tena ilikuwa 2006. 2007 nikarudi tena Yanga Africa. Wakati huo sasa narudi Yanga kutoka Moro, tulikuwa mimi pamoja hivyo Mapunda, Shadrack Nsajigwa pamoja na Lulanga Mapunda. Tunatoka Moro United tunakuja Yanga Africa. Kwa hiyo nirudi tena Yanga mara ya pili.
Sawa. Waziri, baba yako alikuwa gwiji wa soka hapa Tanzania, marehemu Omari Mahadhi. Ni kipa wa zamani wa klabu ya Simba na ni mmoja kati ya wachezaji ambao walitolewa kwenye kombaini ya Afrika mwaka 73 akiwa Simba katika mashindano ya All African Games kule Nigeria mwaka 73, pamoja na kiungo mshambuliaji wa Yanga Maulid Dilunga Eusebio. Ni gwiji wa Simba baba yako.
Ndiyo.
Lakini Tanga aliibukia klabu ya African Sports.
Ndio.
Wewe imekuwa tofauti, Tanga umeibukia Coast na baadaye ukacheza Yanga. Kwa nini hukufuata njia za baba yako?
Hapana, kwa sababu sijafata, mimi nasema kwamba ndo ilitokea. Unajua mpira baadaye ulibadilika. Unajua mpira ulikuwa unacheza wao zamani tofauti na mpira ambao tuliokuta sisi. Wao walikuwa wanacheza sana mpira wa mapenzi zaidi. Sasa sisi tulikuwa tumekuta tena mpira tena ushakuwa kama biashara. Kwa hiyo siwezi tena kusema kwamba nifuate zile nyayo za mzee kwa sababu alipitia huku na mimi nipitia huku, hapana. Biashara na maisha ndio imefanyisha kwamba nikatokea hiyo tofauti. Mimi kucheza Yanga naye alichezea Simba.
Naam, na baada ya yote hayo sasa umecheza Yanga, umecheza Coast. Wewe mwenyewe ni mpenzi wa timu gani? Timu ya baba au timu yako uliochezea?
Hiyo inabaki sirini, lakini kwa kweli sio siri. Timu ambayo nilochezea ndio ipo damuni kwa kweli. Timu nilochezea iko damuni.
Sawa sawa. Na kwenu nyinyi labda tukiondoa wewe, wengine nao?
Sisi wengi wetu wengi wako upande wa Simba. Lakini baadaye mimi kuja kucheza Yanga wengi niliwabadilisha nao. Kwa sababu wanajua kabisa kwamba leo Yanga ikishinda basi ndugu yetu leo anarudi na chochote kitu. Kwa hiyo wengi wao wengi niliwabadilisha baada ya mimi kuchezea Yanga.
Juma Mahadhi ni nani kwako?
Juma Mahadhi kwangu ni mpwa.
Kivipi?
Mpwa anasema baada ya mamake yeye kuzaliwa ni mimi hapa naifuata. Kwa hiyo ni mjomba.
Ni mtoto wa dada yako.
Mtoto wa dada yangu.
Anaitwa nani?
Mama yake anaitwa Tima. Tima Mahadhi.
Ndio huyo alikuwa mke wa Omari Tamba?
Ya, ndio huyo.
Na Mahadhi ni mtoto wa Tamba?
Hapana.
Okay. Sawa. Yeye mwenyewe naye yuko kazini au ndo alipokwenda ndo haswa nyumbani?
Hapa mimi nafikiri ni kazini. Ndio yale yanirudia nyuma kwamba mpira sasa hivi umekuwa biashara, kwa hiyo uwezi sasa hivi kusema kwamba unacheza mpira kwa mapenzi wapi. Sehemu ambapo wewe unaona kwamba kuna maslahi nako basi ndio huko sehemu utaputilia maanani zaidi.
Matatizo ya nyama za paja ama misuli ya paja yalikuwa yanakuandama sana. Na watu wanasema Waziri alikuwa mchezaji mzuri, lakini kwenye mazoezi kidogo alikuwa mvivu.
Hapana. Hicho basi ni watu tu kunichukulia vile kwa sababu ya maumivu, ndio maana wakachukulia ile kwamba kauli ya Waziri mvivu. Lakini kwa kweli nilipatwa na wakati nacheza Yanga matatizo niliyapata sana ya injury, kwa sababu ilitoka enka ikaja goti. Kwa hiyo mimi nafikiri maumivu yale ya kucheza kidogo, kujitonesha, kukaa chini, ndio watu wakazungumza ile kwamba Waziri mvivu.
Lakini mara nyingi maumivu ya nyama za paja, misuli husababisha na kutokuwa na mwili timamu kimazoezi.
Sidhani, kwa sababu mara kwanza nachana nyama ndio nilikuwa natoka Coast, Mechi iliyozungumza hapa ilikuwa niko timu ya taifa, ilikuwa mechi ya Yanga na Mtibwa, nilichana nyama. Lakini mi sidhani kama kweli kwamba usipokuwa fit ndio unapata matatizo hayo.
Fitness level yako imewahi kufikia angalau 50% wakati unacheza?
Ya, imefika.
Sawa. Waziri, wakati ukiwa Yanga kwa mara ya kwanza, ndani ya msimu mmoja tu uliondoka, ulikwenda Uarabuni mwaka 2002 kama utakumbuka. Ulienda timu gani?
Ndio. 2002 nakumbuka nilienda kuna klabu Falme za Kiarabu inaitwa Al Taawun.
Ndio, ndio.
Na hiyo nafasi nilipewa na niseme ni baba yangu Alu Ali Spoiler ambaye alicheza na mzee kipindi hicho Simba.
Ndio, ndio.
Ilikuja ofa hiyo, lakini wakati huo ilikuwa katikati ya ligi inachezwa. Kwa hiyo unajua kipindi hicho ulikuwa uombi ruhusa unatoroka.
Ndio.
Kwa hiyo nilitoroka kipindi hicho 2002 wakati timu ilikuwa inaenda kucheza mechi Mbeya na Prison, mimi nikaondoka nikaenda Falme za Kiarabu.
Ulitorokaje kipindi hicho kutoka pale airport, mchezaji wa Simba au Yanga?
Na
Wengi walikuwa wanarudishiwa pale uwanja wa ndege.
kweli ilikuwa ni ngumu kwa sababu nimefika airport na history huko nyuma nimezipata za wachezaji kuzuiwa pale. Lakini kuna mtu mmoja airport aliniuliza pale, bwana unaelekea wapi? Umeona mshabiki ambaye unaelekea wapi? Bwana naelekea Nairobi kwenye mambo yangu ya matibabu ya mguu. Kwa hiyo nilipomwambia vile akaamini. Kwa hiyo kaja ndege nikapanda nikaondoka.
Sawa sawa. Na uliporudi Yanga mara ya pili, kuondoka kwako haikuwa kwa sababu uwezo umeshuka ama vipi? Ilidaiwa uligombana na mchezaji mwenzako Hamisi Yusuf, kwa hiyo ndo ikawa mwisho wa siku ukaamua bwana, siwezi kukaa timu moja na huyu, kaondoka.
Hapana, hii si kweli. Nakumbuka msimu ambao wa mwisho nacheza Yanga ilikuwa ni ndo matatizo tena ya maumivu. Na nakumbuka niliitwa na mwalimu, alikuwa mwalimu Dusan Kondic. Mwenyekiti alikuwa Imani Madega.
Ndio.
Niliitwa na viongozi kwa sababu nilikuwa natibiwa sana kuliko kucheza.
Kucheza.
Kwa hiyo wakaniita mwalimu Kondic akaniambia kwamba bwana, tumeamua tu kukuacha msimu huu, lakini kwa sababu umefanya sana kazi kwenye timu hii, hatuwezi kukuacha hivi hivi uondoke. Tunataka tukupe usomee kozi ya ukocha, tukupe timu ya Yanga B, uwe mwalimu hapa timu ya Yanga B. Kipindi hicho Yanga ndo ameingia bwana Yusuf Manji pale. Kwa hiyo issue ilikuwa hiyo, lakini si kweli kwamba labda niliondoka kwa ajili ya Hamisi Yusuf.
Na unafikiri kwa nini watu walikuwa wanasema wewe na Hamisi Yusuf mlikuwa mna matatizo?
Mimi nafikiri si matatizo, wala hatujawahi kugombana. Yalitokea tu mambo tu nje ya mpira ya kifamilia ambao baadaye tukamaliza na alisuluhisha wakati huo kwa mwalimu Jack Chamangwana.
Ndio.
Basi maisha yakaendelea, lakini si kwamba na mpaka leo tupo vizuri, tunazungumza, tunaonana.
Mambo gani hayo ya kifamilia yalitokea?
Mimi nafikiri labda siwezi sana kuyaweka wazi hapa, lakini tu kwa ufupi tunasemea tu alikuwa tu mambo tu ya kifamilia.
Sasa mambo ya kifamilia ndio yanachanganya kwa sababu familia yule Hamisi Yusufu mmekutana na Yanga, ufamilia huo ufamilia vipi?
Ndio maana ndugu mtangazaji nimesema kwamba tuyaache tu kama alivyo, kwa sababu tukiaibua tena najua mambo ya kifamilia haya yataanza tena kuibua sintofahamu nyingine, lakini tu kwa ufupi ndio tulikuwa tu mambo tu ya kifamilia.
Sawa, mara tu ulipoondoka Yanga ulikwenda kucheza klabu ya Sibia Oman, lakini mwenyewe unatuambia uliondoka Yanga ukiwa kwa sababu ya maumivu. Sasa huyu mgonjwa anatoka kwenye klabu anaenda tena kucheza professional.
Ya, wakati natoka Yanga kama nilivyosema hapo kwamba baada ya kupewa timu ya Yanga B ikawa mwalimu kwenye Yanga B. Kwa hiyo nilipata muda kupumzika ndani ya mwaka mmoja. Umeona? Lakini wakati huo nilikuwa najitibia. Nilikuwa timu ya Yanga B, ilikuwa na wachezaji wa kina Razaki Khalfani wale, kina Edward Christopher, ndio kwa wachezaji wangu wa Yanga B. Kina Paulo Maona
Kumbe huyu Edward Christopher kabla kuna Simba alikuwa Yanga.
alianzia Yanga B.
Okay.
Kina Sino Agustino alipita Azam na Simba, kina Mohamed Kibompile. Kwa hiyo msimu mwaka mzima alikuwa sikucheza mpira.
Ndio.
Na hata ofa ilivyokuja ya Omani ambayo nilipata kutoka kwa baba yangu na Ahmed Amasha, wakati huo inatumwa zile picha kupelekwa kule, wao wenyewe wakashangaa, wakasema mtu mbona yuko hivi, mbona amenenepa sana huyu mtu, taweza kweli kucheza mpira?
Umeona? Lakini nilijitahidi ndani ya wiki 3 nilifanya mazoezi. Lakini wakati huo nipo Yanga B nalo nilikuwa nafanya mazoezi. Kafanya mazoezi na maumivu yalikuwa tayari Yameshaisha.
Yameisha.
Kwa hiyo nikapata nafasi hiyo ya kwenda klabu ya Sibu Oman.
Na huko Oman mambo yalikuwaje?
Na Omani mambo hayakwenda vizuri sana kwa sababu ilikuwa ndo kipindi ambacho nimekwenda ligi ilikuwa ipo katikati. Kwa hiyo nilipewa mkataba muda mfupi tu wa miezi 6. Kwa hiyo baada ya miezi 6 kuisha, basi sikufanikiwa tena kuongeza mkataba, nikarudi nyumbani.
Ukarudi nyumbani. Na ulirudi nyumbani ukajiunga na Moro United tena.
Nikarudi nyumbani sasa nikajiunga na timu ya Moro United wakati ulikuwa chini ya Mwalimu Juma Mwambusi. Kwa hiyo nikacheza Moro United mwaka mmoja, ndio mwaka wa mwisho kwangu kustaafu.
Umeibuka kisoka mwaka 2000 tuseme.
Ndio.
Lakini kufika mwaka 2011 umeacha mpira. Ni wastani na miaka mingapi umecheza mpira wa ushindani?
Ndio. Hapo ukipiga mahesabu nafikiri miaka kama 10 hivi.
Michache.
Ndio hapo tulizungumza kwamba maumivu nayo yalichangia mimi kari yangu ya mpira kuwa fupi.
Pamoja na hayo, Waziri Mahadhi, umekuwa pia mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Kumbukumbu gani nzuri za kwako kwa timu ya taifa?
Kwa timu ya taifa kumbukumbu yangu nzuri ilikuwa first time nacheza national team na nikapata nafasi moja kwa moja ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha timu ya taifa. Na kipindi hicho kilisheheni watu wengi, wachezaji wengi ambao wenye uwezo, lakini nilifanikiwa kupenya kuingia katika first 11. Kwa sababu ilikuwa sio mchezo kipindi hicho, unacheza nafasi moja na Selemani Matola, wakati huo ndio kapteni wa timu ya Simba na kapteni wa mafanikio wa Simba. Wakati huo tena una Salvatore Edward ambaye ni experience player kipindi hicho, una Shiana Rashid yupo kwenye fomu kwa upande wa Simba. Kwa hiyo kuingia moja kwa moja katika first 11 ya national team kwangu ilikuwa kitu kikubwa sana. Na nakumbuka ndo msimu ambao tulichukua kombe la Kesto Mwanza. Wakati tupo Mwalimu Zilai, Mwalimu Boniface pamoja na mshauri alikuwa wa Kijerumani Bakari Pape. Kwa hiyo kwangu ndo ilikuwa mafanikio yangu makubwa ya kuelezea kwa national team. Lakini huku mbeleni kipindi kile unajua national team ilikuwa haifanyi sana vizuri. Umeona, ilikuwa haifanyi sana vizuri. Lakini kwangu mafanikio makubwa national team ni kucheza kwa mara ya kwanza national team na kwenda kucheza first 11 ya team.
Mchezo gani wa timu ya taifa ni mchezo wako wa kihistoria ambao hautaweza kuja kuusahau katika maisha yako?
Katika mechi ya timu ya taifa ambayo naikumbuka, tulikuwa tunacheza mashindano ya Kagame ambayo zamani kulikuwa inaitwa Challenge Cup, yalifanyika Rwanda Kigali. Nakumbuka ilikuwa mechi na Rwanda, ilikuwa mechi ya robo finali. Kwangu ile mechi ambayo siwezi kuisahau, tulifungwa magoli 2-1 ile mechi. Lakini kwangu ilikuwa mechi ambayo bado ipo kumbukumbu kwenye kichwa changu kwa sababu ni mechi ambayo nilicheza mpira ambao baada ya mechi mimi nilikuwa man of the match, nakumbuka ile mechi. Kwa hiyo naikumbuka ile mechi.
Zaidi ya kuwa man of the match, kipi kingine kinafanya uikumbuke sana hiyo mechi?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza tulikuwa tunacheza na wenyeji. Unajua unacheza na Rwanda kwenye Amahoro Stadium. Rais wa nchi yupo uwanjani. Kaagiza mageti yafunguliwe watu waingie bure. Uwanja umejaa wa Amahoro. Zinapigwa kelele. Lakini mwisho wa siku wewe unakwenda una perform vizuri kwenye mechi kama ile yenye tension. Kwa ndio maana nasema kwamba siwezi kuisahau ile mechi kwa sababu nilicheza vizuri mbele ya halaiki ya watu wengi. Halaiki ya watu wengi na nikaperform vizuri, mwisho wa siku nikawa mchezaji bora wa mechi.
Sawa, Waziri, wakati huo Rwanda ilikuwa na wachezaji gani katika eneo la kiungo kama unawakumbuka? Kama huwakumbuka sio kesi.
Na mchezaji ambaye namkumbuka mimi alikuwa na Jimmy Gatete striker.
Jimmy Gatete striker.
Kuna mtu mmoja anaitwa Olivier Karekezi.
Olivier Karekezi.
Na alikuwa na captain wao mmoja alikuwa anacheza namba 6, alikuwa ndio nakutana naye sana katikati. Sasa hivi ninaona ni kocha anaitwa Eriki. Mrefu, alikuwa mrefu, ni mwalimu nafikiri sasa hivi wa pale Rwanda.
Sawa sawa. Na ukiondoa mechi hiyo unayoieleza, Watanzania wanakumbuka sana kikosi cha timu yenu kilichochukua kombe la CECAFA Kesto pale Mwanza, na ni msimu ambao pia mlifika fainali ya Challenge mkafungwa na Uganda.
Uganda.
Nayo hiyo unaweza ukatupa kumbukumbu kidogo?
Ya kumbukumbu nayo ile ya Kesto, ile ya Uganda baadaye ile mashindano ya challenge ya Uganda sikufanikiwa tena kuitwa kwenye timu, nilipata matatizo. Ndio nilikuwa na injury, lakini ile ya Kesto ndo nakumbuka tulianzia mashindano yale ilikuwa Arusha. Mechi ya kwanza tulianza na DRC Congo pale Arusha. Lakini ile mechi nilianzia nje. Alianza Selemani Matola namba 6. Kwa hiyo ilikwenda mpaka dakika 80 ilikuwa tushafungwa goli 2-1. Nikaingia mimi, nilikuwa bado dakika 7 mpira kuisha nakumbuka. Lakini mwisho wa siku nilikuja kutoa pasi ya goli dakika 88 kwa Nteze John Lungu. Akasazisha ile goli ikawa goli 2-2. Tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Peter Manyika akadaka penalty 2, tukafuzu kucheza fainali na Kenya ambao ndio ilifanyika CCM Kirumba.
Ndio mechi ambayo uliumia.
Ndio mechi ambayo niliumia. Mechi na Niliumia ndani ya dakika kama 10, 15 kipindi cha kwanza mechi kwanza.
Uliumia ndani ya muda gani?
Kwa nilivyoumia nikatoka, kaingia Selemani Matola.
Akaenda akafanya kazi nzuri.
Akaenda kufanya kazi nzuri, mwisho wa siku tukashinda goli 3-1, tukawa mabingwa wa Kesto.
Waziri, maeneo mengi ya viwanja vya mtaani ambavyo vilikuwa vinaibua vipaji vya wachezaji wengi waliowika kabla miaka yenu na baada ya miaka yenu na hata wakati wenu. Kwa mfano uwanja Magomeni Polisi pale Kids, alipoingia kaka yako Abdul Mahadhi, hivi sasa watoto hawachezi. Hata Garden, uwanja wa Garden Squad pale watu hawachezi, Magomeni Mikumi, si ndio? Mtambani, ni maeneo mengi sana. Hata ukija huku Temeke Temeke huku katikati pale nyuma kuna uwanja wa Garden pia, na hizi Garden zilikuwepo nyingi sana katikati ya BAKWATA na katikati ya Batisi, katikati ya TCC na BAKWATA, eneo la chuo cha walimu pale watoto walikuwa wanacheza. Ukija pale pale kwenu pale pale pale
Shule ya Uhuru pale
Shule ya Uhuru pale katikati ya Haramaini na zile kota zenu kuna uwanja na huku viwanja vile ilipojengwa
Shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa,
na ukija huku katikati viwanja vya Jangwani tena watu wachezi. Katikati hapa kidogo chekundu kulikuwa kuna viwanja vingi, wamejenga JMK Park imepunguza idadi ya viwanja namna hiyo. Hii unaizungumziaje kwa mustakabali wa mpira wa miguu nchi hii?
Hiyo kiufupi inajulikana kwa sababu hiyo ndio inasababisha vipaji inavyokuwa vichache. Kwa sababu viwanja vikiwa vingi ndio unapata vipaji vingi kwa wachezaji, kwa sababu vijana wengi wanapata nafasi ya kucheza. Lakini viwanja vikiwa vichache ina maana kwamba unanyima fursa vijana kuonesha vipaji vyao. Ndio maana zamani ukienda, yani ukiangalia ligi daraja la tatu ya zamani, mimi sasa hivi ndo nafananisha na ligi daraja la kwanza au ligi kuu ya sasa hivi. Kwa sababu ligi daraja tatu zamani ndio hivyo sasa, vipaji vilikuwa vingi mtaani. Unaenda Karume pale, unaenda kuangalia Kilimanjaro Hotel ya daraja la tatu. Sawa, unakuja unaenda kuiangalia Bomu FC ya daraja la tatu kipindi hicho. Ndio maana hata viongozi wengi wa ligi kuu hasa vilabu vya Prisoner Sigala walikuwa wanakuja Karume kuchukua wachezaji wa ligi daraja la tatu ambao wao wengi walikuwa wanatoka humu mitaani. Ndio ambao wametoka kina Rajabu Msafiri Samola, anatoka kiwanja cha Garden Ilala, sijui huyu Mission Kota kule wametoka wachezaji wengi sana kina Lindi Muba wengi, kwa sababu ni kwenye vile viwanja ambavyo umevitaja. Kwa hiyo sasa hivi viwanja hakuna, vipaji navyo vimepungua. Mwisho wa siku Simba na Yanga leo hiyo wanagombania mchezaji ambaye kawika michi moja taifa anagombania.
Kweli kweli. Waziri, umekuwa meneja wa timu ya daraja la kwanza, kwa maana umeitazama daraja la kwanza vizuri sana, level ya daraja la kwanza ya sasa na tuseme daraja la kwanza uliocheza ama la pili ukiwa Kago, unazungumziaje?
Daraja la kwanza la sasa na la kipindi cha nyuma, mimi naweza kusema kwamba haina utofauti sana. Ila la nyuma lilikuwa na ushindani, kwa maana kama nilivyozungumza kulikuwa na vipaji vingi sana vya mitaani. Leo hii wachezaji wa ligi daraja la kwanza wa sasa, yani mpaka mtu ukakosa timu kwenye ligi kuu, yani kwenye usajili wa ligi kuu kakosa timu sasa na nimekosa timu ligi kuu, anakimbilia tena kwenye ligi daraja la kwanza. Lakini daraja la kwanza la zamani ndio tujue kusema kwamba mchezaji anachukuliwa kwenye mtaani anaenda kucheza. Kwa hiyo kipaji kile halisi alichokuwa nacho anaenda kuonyesha kwenye daraja la kwanza. Kwa hiyo kule anapokwenda kwenye daraja la kwanza anataka kuonesha kwamba yeye ni mchezaji aina gani ili afike level ya juu. Kwa hiyo mimi nasema daraja la kwanza zamani ilikuwa iko beta kuliko sasa hivi. Na sasa hivi pia anachangiwa na vile vile Ligi daraja ya kwanza yetu sasa hivi kwa kweli nasema lazima niseme kweli imeharibika. Yaani leo ligi daraja ya kwanza ligi inaanza, lakini tayari mnaanza kuzungumza kwamba anaipanda anajulikana. Umeona? Yaani lazima tuseme kweli. Yaani mpo ndani ya group lakini nyinyi mnasema kabisa hapa bwana tayari kuna timu zishaandaliwa. Kuna timu ya mkubwa fulani hapa lazima ipande.
Siku la timu ilijitoa katikati na timu ya mkubwa pia.
kabisa, Na hilo tuko nao kwenye group moja.
Ilikuwaje?
Ndio hivyo yani kwa kweli nasikitisha.
Sawa, na muda nao umetupa mkono waziri. Tuna mengi ya kuzungumza lakini hatuna budi kuheshimu muda. Nikushukuru kwa kuja kwa mara nyingine, na kadri siku zinavyokwenda nitakualika tena. Nafikiri nitamtafuta na mtu mwingine kati ya walimu waliokuwa na timu za daraja ya kwanza wiki ijayo. Nani mwingine mchezaji wa zamani alikuwa kwenye timu za daraja ya kwanza? Bakari Malima alikuwa na Namungo.
Bakari yuko na Namungo.
Basi nafikiri nitamwalika wiki ijayo naye atuambie alichokiona katika ligi daraja la kwanza. Na nusu saa ya kwanza ya Sports AM nafikia tamati namna hii. Nilikuwa na Mandieta Waziri Mahadhi, huyu mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga ya Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania. Naitwa Mahmoud bin Zuberi. Kwa sababu tutakwenda mapumziko, nikija tuendelea na awamu ya pili ya Sports AM. Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM baada ya kuachana na Waziri Mahadhi, kiungo wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewika katika klabu ya Yanga Dar es Salaam pale. Yeye ametuacha na moja tu kwamba ligi daraja la kwanza sasa hivi ile inaanza tu, mnajua kuna timu imeandaliwa kupanda. Nianze kwa kuhabarisha machache unifikia kwenye meza ya Sports AM kabla sijaungana na wachambuzi wangu kwa mijadala mbalimbali, kwamba ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea leo kwa mchezo mmoja, African Lyon wakiwakaribisha Mbeya City uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam kuanzia saa 10 jioni. African Lyon tayari imeshaipa mkono kwa ile ligi kuu. Lakini Mbeya City ipo nafasi ya 8 ikiwa na pointi 46 baada ya mechi 35. Bado ana kazi ya kufanya kujihakikishia kuwa miongoni mwa memba wa ligi kuu msimu ujao. Habari nyingine ama taarifa nyingine nilionayo mezani hapa ni kuhusu klabu ya Yanga ya Dar es Salaam. Leo wanafanya tafrija ya kufuturisha kwenye hoteli ya Serena hapa Dar es Salaam. Maalum pia kwa ajili ya zoezi lao la kuchangia timu ili iweze kujiendesha. Waalikwa mbalimbali wenye nia kuichangia klabu wanatakiwa kufika huko katika iftari.
Zaidi karibu bilioni, kumekuwa kunasikika habari ya wachangiaji ambao zaidi karibu bilioni 2 imeshachangwa. Hiyo sio kweli, na utaratibu huko mzuri tu wa namna ya kuchangia. Tunazo akaunti za benki na hela yote inayochangwa inaingia kwenye akaunti rasmi ya klabu, na hiyo statement imekuwa ikionekana kila wakati kwamba imeingia kiasi gani, na hakuna mtu anayechangisha kwa kupitia mikononi. Kwa hiyo utaratibu upo mzuri tu. Hiyo hela haijaingia sana, ni watu ambao hizo habari nafikiri kuna watu wana mbinu zao za kukwamisha. Unajua ukishamwambia mtu tayari kuna bilioni 2, ukimwambia kuchangia tena inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nijibu tu kwamba hiyo bilioni 2 ni maneno ya kuzungumzwa tu, hakuna mtu wa nje nchi ambaye ameshachangia.
Huyo alikuwa ni kiongozi wa kamati ya kuhamasisha michango Bwana Mashauri akizungumzia tetesi kwamba tayari Yanga imeshakusanya bilioni 2. Anasema hapana, hela hazijapatikana. Kwa hiyo hii inamaanisha watu wana Yanga wajitokeze kwa wingi leo kwenye hiyo hafla kuweza kuichangia klabu yao, wapate fedha na wasajili kikosi cha ushindani, kikosi ambacho kitarejesha hadhi ya klabu kama ambavyo unaweza kushuhudia msimu huu Yanga ilivyoshiriki katika ligi ni kielelezo tosha kwamba timu ilikuwa kidogo iko dhaifu. Pamoja na taarifa hiyo, nyingine iliyoko mezani hapa ni kuhusu mshambuliaji Mbwana Ali Samatta. Jana mashabiki wa klabu ya Genk walikuwa wakiimba jina la Mbwana Samatta wakati wa sherehe za ubingwa wa ligi kuu ya Ubelgiji. Hebu tusikie kidogo hilo vibe. Wanaimba Mtanzania Sama Goal, mamia hao. Mamia kama wote hao Wanaimba sama gol. Na hiyo ni baada ya Genk kujihakikishia ubingwa wa Ubelgiji baada ya sare ya 1-1 na wenyeji Anderlecht juzi uwanja wa Constant Vanden Stock mjini Brussels huko Ubelgiji. Kwa sare hiyo Genk imefikisha pointi 51 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote kufuatia wapinzani wao wa karibu katika mbio za ubingwa Club Brugge kupigwa 2-0 na Standard Liege juzi hiyo hiyo usiku, hivyo kubaki na pointi zao 47. Yaani hata kama watashinda mechi yao ya mwisho watafikisha pointi 50. Alafu Genk tayari na 51. Hongera Mbwana Samatta, na pongezi nyingi zimemiminikia Mbwana kutoka kwa watu mbalimbali akiwemo waziri wa michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Lakini wadau wa michezo mbalimbali katika kurasa zao za Instagram na Twitter wamempa pongezi nyingi sana Mbwana Samatta. Taarifa nyingine iliyopo hapa ni kuhusu mshambuliaji chipukizi wa kimataifa wa Tanzania Yahya Zaidi. Jana hakuwepo hata benchi, timu yake ya Ismailia ikiibuka na ushindi wa 2-0 dhidi ya El Deklei katika mchezo wa ligi ya nchi hiyo uwanja wa jeshi la Misri mjini Suez. Mabao ya Karim Bombo dakika 29 na Mahmoud Metwali kwa penalti dakika 50. Kina Mahmoud balaa sana. Ismailia sasa hivi wanashika nafasi ya 7 katika ligi ya Misri wakiwa na pointi 41 za mechi 31. Timu nyingine za Watanzania, NP ya Shiza Kichuya imejivutavuta mpaka nafasi ya 8 9 mpaka nafasi ya 10 sasa. Imepanda panda ikiwa na pointi 36 baada ya mechi 32. Sasa timu ya Mtanzania mwingine ambayo ilikuwa juu juu kidogo, Petrojet ya Himid Mao, ndio ambayo sasa inashika nafasi hawa na hali mbaya. Wanashika nafasi ya 16 katika ligi ya timu 18, wana pointi 34. Anayewafuatia ana pointi 27. Hatari sana kwa Himid Mao namna hii. Michuano ya Ramadhani Cup inaendelea leo usiku kwa mechi mbili kama kawaida za kundi B kati ya Dar Athletic dhidi ya Tesmi FC saa 4 usiku na baadaye Asas Rangers dhidi ya Azania Group saa 5 usiku uwanja wa JMK Park. Kumbuka michuano hii inadhaminiwa na Azam TV kwa kushirikiana na Asas. Naam, na sasa tumsikilize mkurugenzi wa bodi ya ligi Boniface Wambura, kumradhi. Tumsikilize mkurugenzi wa bodi ya ligi Boniface Wambura kuelekea fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup ASFC.
Tarajia itakuwa ni fainali nzuri. Ni fainali nzuri kwa maana ya mimi mwenyewe nilipata bahati ya kushuhudia fainali iliyopita, nafikiri ilikuwa ya Mtibwa Sugar na Singida United. Ilikuwa ni fainali nzuri, ilichezwa Arusha, mpira ulikuwa kiwango kizuri cha hali ya juu, na ni matarajio yetu vile vile au matarajio yangu kwamba hata hiyo fainali ambayo tunakwenda kucheza Lindi itakuwa kwenye kiwango cha juu na historia ambayo inakwenda kuwekwa kwenye Azam Sports Federation Cup toka ianzishwe ni kwamba mabingwa hakuna mtu ambaye amechukua kombe mara mbili. Kwa hiyo na hii fainali inawakutanisha Azam na Lipuli. Kwa hiyo tunatarajia hapo vile vile timu yoyote, mimi ukiniuliza timu yoyote naipa nafasi ya kushinda hilo kombe. Kwa hiyo natarajia mechi itakuwa ni ngumu na ya upinzani wa hali ya juu. Ukiona timu ambazo zimeingia kwenye fainali ni timu zile zisizokuwa na majina makubwa. Kwa hiyo kinachotarajiwa pale kwa washabiki, na mimi nawahamasisha watu wa Lindi wajitokeze waende wakaone mpira. Kitakachoonekana pale itakuwa ni mpira kabisa ule wenyewe bila mikanganyiko au migongano ya nje ya uwanja, kwa maana ya ushabiki. Timu ina supporters wanatoka wanaamini kabisa kwamba mechi ni ya kwao, lakini mwisho wa siku dakika 90 zitaamua. Zisipoamua watakwenda kwenye extra, wasipoona extra watakuja kumalizia kwenye mikwaju ya penalty.
Mkurugenzi anakuambia watu wakaone mpira kabisa ule wenyewe, hakutakuwa na nini na nini. Kumbe kuna mechi nyingine kunakuwa hakuna mpira wenyewe, kuna nini na nini. Naam. Na huko Lindi ambako fainali itapigwa uwanja wa Ilulu, maandalizi yakoje? Hali ya uwanja na wanalindi wamejipangaje kwa ajili ya ugeni huu? Hebu tupate taarifa hii nyingine kutoka huko Lindi kuelekea Azam Federation Cup finali.
Wakizungumzia ujio wa fainali hiyo, wapenzi wa soka mjini Lindi wamesema matarajio yao ni kuona upinzani mkali kati ya timu ya Lipuli FC dhidi ya Azam FC, ambapo pia kutafungua milango kiuchumi kwa wajasiriamali.
Yaani nimeyafurahia mimi pamoja na wadau wengine wa michezo wa mji wa Lindi, kwa sababu mji wa Lindi una kumbukumbu nyingi zenye thamani.
Lakini zilisahaulika hapa kati kutokana na timu tuliyokuwa nayo ambayo ilituongoza na kutufunulia upeo wa kujulikana Lindi iko wapi na ina thamani gani. Ilikuwa ni timu ya Kariakoo. Iliendesha Kariakoo hapa mpaka timu kubwa zilikuwa zinaselenda hapa. Azam ndio wenyewe na wenyeji wameshaonja utamu, wameruka ndege kutokana na FA, lakini nao vile vile wajiangalie katika mchezo wao, wasijione kwamba Simba mzoefu ndio anaweza kukamata nyama. Sio kweli.
Ni changamoto kwetu sisi Wanalindi kwa sababu tutapata wageni mbalimbali wa kutoka sehemu mbalimbali kuja kwenye mji wetu huu wa Lindi. Kwa hiyo inatakiwa tujiandae kuwapokea na tujiandae vile vile kwenda uwanjani kutazama fainali hii.
Tumejiandaa kupokea vizuri fainali hii na tunashukuru, itatusaidia, itachangamsha mji, itatusaidia kiuchumi, lakini pia itatusaidia kuamsha hali ya mchezo kwa vijana wetu ambao wakati sisi tunaongoza mpira wao walikuwa wadogo.
Kwa kuwa watu wa Lindi hawajawahi kuona soka ya ushindani na ni kubwa kiasi kikubwa kama hiki, naamini kwamba watajitokeza kwa wingi waje kuona na pia kujifunza, kwa sababu unapoona si kwamba unaona tu katoka, lazima kuna kitu utajifunza baada ya kuona.
Azam ni timu mzuri, pia Lipuli ni timu mzuri. Kwa hiyo tunatarajia kuona ushindani wa hali ya juu sana.
Kwa upande wake, afisa michezo mkoani Lindi ameeleza kwa sasa maandalizi ya uwanja huo umefikia zaidi ya asilimia 85.
Tangia tumeanza maandalizi ya ukarabati wa uwanja huu tarehe 1 mwezi wa 3, kama unavyoona mwenyewe ni hatua mbalimbali tumezipitia. Tuanza kushughulikia na football pitch kwa maana ya uwanja wa mpira. Ninaamini, sina shaka kwamba kufikia hiyo tarehe 2 mwezi wa 6 tayari uwanja kila kitu kwa maana ya pitch utakuwa umeshakamilika kwa 100% na mechi itachezwa. Nyasi tulimwagilizia, tumeshafyeka kwa hatua kwa mara ya kwanza.
Fainali ya kombe la Azam Federation kwa sasa imekuwa gumzo kubwa hasa kwa wapenda soka na wajasiriamali wa mikoa ya Kusini, ambapo kwa muda mrefu wamekuwa likizo kwa michuano mikubwa kama hiyo. Nikiripoti michezo kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa Azam Sports.
Naam, ni jambo la kufurahisha kuona maandalizi ya uwanja yamekamilika kwa asilimia 85 kuelekea fainali ya Azam Sports Federation Cup. Hongera sana Wanalindi. Naam, na timu ya Manchester City leo inateremka kwenye uwanja wa Wembley saa 1 usiku kumenyana na Watford katika fainali ya kombe la FA la England. Mechi ambayo itaonyeshwa live na channel zote mbili za Azam Sports 2 na Azam Sports HD. Hadi kufika hapa katika nusu fainali, Man City waliingoa Brighton and Hove Albion kwa kuipiga 1-0, wakati Watford wao walichapa Wolverhampton Wanderers 3-2 kwenye nusu fainali. Kwenye robo fainali Watford walitoa Crystal Palace kwa kuichapa 2-1, wakati Man City walichapa Swansea City 3-2. Sasa leo anatafutwa bingwa mpya wa kombe la FA England uwanja wa Wembley. Usikose burudani hii kupitia Azam TV kwenye chaneli za Azam Sports HD na Azam Sports 2. Bingwa wa uzito wa juu wa ngumi duniani Deontay Wilder, the Bronze Bomber, usiku wa leo ambayo kwa hapa nyumbani itakuwa tayari ni alfajiri ya kesho, anapanda ulingoni kupigana na Marekani mwenzake Dominic Breazeale Trouble, ukumbi wa Barclays Center mjini Brooklyn, New York kule. Wilder anahitaji ushindi ili kutimiza ndoto za pambano la kuunganisha mataji ya dunia dhidi ya Anthony Joshua Mwingereza, ama pambano la marudiano na Mwingereza mwingine Tyson Fury. Wilder mwenye umri wa miaka 33 sawa na mpinzani wake huyo ni mzaliwa wa Tuscaloosa, Alabama, wakati Dominic Breazeale yeye ni mzaliwa na mkazi wa Eastvale huko California. Ni hayo ambayo nimefanikiwa kukusanyia kwenye meza ya Sports AM asubuhi ya leo. Kama yapo mengine ya muhimu ya michezo hujayapata hapa, basi ilikuwa nje ya uwezo wetu. Bila kuchelewa, nageukie ndugu zangu watatu, Jemedari Kazumari wa kwanza kulia, katikati Anuari Mkama na kushoto ni Ramadhan Mbwaduke. Wote hawa ni wachambuzi, lakini pamoja na uchambuzi wa michezo hususan soka, wana shughuli nyingine, wana taaluma nyingine. Ramadhani Mbwaduke na Anuari Mkama kitaaluma wote ni waandishi wa habari. Mbwaduke yeye yupo magazeti ya chama kule Uhuru, Mzalendo na Burudani. Anuari Mkama yeye yuko taasisi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akiwa ni mwalimu wa chuo cha uandishi wa habari cha SKMC, lakini pia ni mhariri wa Mlimani TV and Radio katika idara ya michezo. Jemedari Kazumari, Ni mchezaji wa zamani, ni administrator, ni kiongozi wa mpira, lakini pia kitaaluma ni kocha. Kwa sasa amebobea kama mchambuzi mahiri kabisa wa michezo na pia ni mwandishi mzuri wa makala za michezo. Ni hawa watatu ambao leo kwa pamoja tutakuwa nao kwenye mijadala tulio underline. Na kubwa ni kuhusu mshambuliaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Mkongo Heritier Makambo, ambaye juzi imeripotiwa amesaini mkataba wa kujiunga na Horoya ya Guinea, lakini kuondoka kwake kwa ujumla na dili zima limegubikwa na utata. Leo nitapenda sana kusikia kutoka kwenye kinywa cha Jemedari Said Kazumari, maana yeye ni mtu ambaye tunamwamini sana kwenye kipindi hiki kwa kuwa ndio sijui tunaanza vipi. Hii ndio wanasemaga tuanze chai tuanze mkate, ndio hii. Hata tujui tuanzie wapi. Anyway.
Wewe ndo mwanzisha mwendo, unatakiwa tujue wewe ndo, tukikusikia wewe ndo tutajua tunaanzia wapi.
Kweli kabisa. Naam, labda tuanze na hili. Yanga wanasubiri ofa, si ndio? Kwa mujibu wa mwenyekiti wa klabu ya Yanga. Wanasubiri ofa. Lakini tayari Makambo amekwisha tambulishwa kule Conakry. Jemedari.
Ametambulishwa. Nani anasema ametambulishwa sasa?
Jemedari, umecheza mpira. Na utambulisho wa mchezaji huwa anaambiwa karibu. Sasa waji unafikiri unapewa jezi, unainuliwa kwamba yameshaisha. Hakunaga anayepewa jezi afu baadaye umecheza mpira unajua na umekuwa kiongozi wa mpira. Ishatokea Azam mkamvalisha mtu jezi ya utambulisho afu baadaye ikawa tena mazungumzo yalishindikana na klabu yake.
Kama mimi nimemuelewa vizuri Mwalimu Msola, namuita mwalimu lakini najua ndo mwenyekiti wa Young Africa. Kama nimemuelewa vizuri ni kwamba klabu ilimpa ridhaa mwalimu kuondoka na mchezaji, lakini wao lengo lao lilikuwa ni mchezaji akapimwe afya.
Ndio hivyo hivyo.
Alafu baada ya hapo ndipo mjadala wa anauzwa shilingi ngapi uanze. Na hata clarification iliyotoa siku ya pili ilikuwa kwamba kuna timu zaidi ya moja ambazo zote zilikuwa zinamtaka Heritier Ebeneza Makambo. Kwa hiyo wao sasa baada ya kupimwa kule, hawa ni watu ambao wamemfuatilia kwa muda mrefu. Sasa imefika hatua wamejiridhisha kwamba anafaa kufanyiwa vipimo kwa sababu sio wa majaribio tena. Baada ya kumfuatilia sana, klabu imeamua kumruhusu kapime afya, alafu tuzungumzie biashara. Lakini kinachoonekana katika upande wa pili ni kwamba kama mchezaji kauzwa, anavyoulizwa mwenyekiti, mwenyekiti anasema vizuri tu kwamba tulichomtuma mwalimu ni kuhakikisha mchezaji anapimwa afya, alafu tunaanza mazungumzo. Maswali yako mengi. Kwa nini mwalimu ndio amekwenda kumpeleka mchezaji? Swali la kwanza kabisa, watu wengi wanauliza kwamba kwa nini iwe mwalimu? Kwa nini asiwe kiongozi? Kwa sababu swala lenyewe ni la kiutawala. Kwa nini anakwenda mwalimu? Lakini mimi nataka kuamini kwanza, shughuli ya kumhitaji Makambo haikuanza sasa hivi. Nataka kuamini kuwa ilianza kipindi kirefu, wakati ambapo Young Africa iko katika mapito ya kwamba haina uongozi thabiti. Baadhi ya viongozi wameondoka, mwenyekiti hayupo, makamu mwenyekiti naye hayupo, kamati ya utendaji imeparaganyika, pia kuna watu wamejitoa, ikaishi ikipitia kwenye kuishi kwa kaimu katibu mkuu kwa sababu katibu mkuu alijiuzuru, lakini pia kuna kamati ndio ilikuwa inaongoza timu. Wakati huo ndio ambao tumemshuhudia Mwinyi Zahera akifanya shughuli zingine za utawala pia, na Young Africa walitoa baraka kwa Zahera kufanya shughuli za utawala. Ameanzisha harambee, amelipa watu, tumesikia na walipa wachezaji. Maana yake Young Africa walikubali. Kama angekuwa hafanyi, maana yake angetoka mtu akasema kwamba bwana hujafanya chochote, hujafanya hicho, hujafanya. Na wao kwa sababu walibariki, maana yake walikuwa wanaona kwamba maslahi ya klabu yanalindwa. Sasa kwangu mimi pia sio vibaya, nataka kuamini pia kwamba kilichowafanya sasa baada ya issue kuwa imeiva na mchezaji anatakiwa kwenda, kilichowafanya kumwamini Zahera ni kwamba ndiye mtu wa kwanza kabisa aliyesimamia hiyo issue. Maana yake kilichopo ni kwamba yeye ndiye issue ilipita kwake, bila kujali mambo mengine yanayozungumzwa kwamba eti anaweza kuwa ndo meneja wake. Lakini Young Africa walichokifanya ni kwamba huyu ni mtu ambaye ameaminika kusimamia maslahi ya klabu. Imefika hatua sasa anatakiwa pia akasimamia maslahi ya klabu kule. Ndio maana akamwambia hebu nenda kahakikishe kwamba mchezaji wetu anapimwa afya, alafu ndipo uongozi mpya utazungumza bei tunataka kuuza shilingi ngapi, baada ya kuzifikiria pia ofa za Ofa mbili zingine ambazo mwenyekiti anaziuliza. Kwa hiyo kwanza, kwa nini Zahera kaenda? Kaenda kwa mustakabali huo. Lakini pia kingine ambacho nataka nikiamini ni kwamba uongozi ulioingia wa Mwalimu Sola Mwakalebela unafahamu kwamba mambo ya kiutawala yanafanywa na watawala. Kwa itafika hatua in future jambo hili sio la kujirudia, kwa sababu kazi kubwa ya mwalimu ni kudili na timu. Linapohusu swala la utawala, manake mimi ningetamani pia, na najua hii itakuja kufanywa katika swala litakapokuja mbele, ni kwamba mtu wowote atakayeanzisha jambo lolote linalohusu wachezaji kuuzwa au kununuliwa akitokana na timu, manake kuna timu, kuna club. Timu ni ile ambayo Zahera ndio mkubwa wake na wale wengine. Kwa hiyo hapo hilo swala litahama, chaneli yake itahamia kwa uongozi.
Nashukuru Jemedari kwa maelezo yako hayo mazuri, lakini bado hayajakata kiu ama hayajatufikisha, hayajatupatia kile tunachokitafuta, kwamba swala la msingi linabakia pale pale kwamba ametumwa aende akasimamie vipimo, amesimamia vipimo, sasa wanasubiri watu majibu ya vipimo na ofa, lakini kule tayari ameshatambulishwa na jezi amekabidhiwa.
Mimi na wewe hapa Mahmudu, hata na wenzangu sidhani kama tutakuwa na majibu, kwa sababu mwenyekiti amesema hivi, hawa watu watarudi hapa kwa sababu bado ni wachezaji huyu ni kocha wa Yanga na huyu ni mchezaji wa Yanga. Zahera atarudi, atakuja kueleza kimetokea nini. Mahmudu, tumekuambia kasimamie vipimo, wewe unakuja na pesa na mchezaji katambulishwa, kimetokea nini? Zahera ndiye atakuwa katika nafasi ya kuja.
Sasa tujiondoe kwenye viatu vya Yanga, tujiondoe kwenye viatu vya mtu yoyote. Hebu tuzungumze kama sisi wanahabari wachambuzi tumekaa tunalijadili jambo kwa uzoefu wetu, ili angalau hata tutengeneze tuwape watu taswira linapoelekea, tusilikwepe kulizungumza. Huyu mtu inaelezwa ameshasaini mkataba miaka 3 na amekabidhiwa jezi, yuko na viongozi kule. Na jukumu aliopewa mwalimu kwa mujibu wa mwenyekiti ni kwenda kusimamia vipimo, baadaye iletwe ofa. Sasa taswira iliyoko hapa ni ipi Jemedari, kwa uzoefu wako wewe kama kiongozi, meneja wa zamani wa Azam, mchezaji wa zamani, hii mikataba umeanza kuisaini wewe, kutambulisha umeanza kutambulishwa wewe kabla ya kuwatambulisha wengine.
Unajua Mahmudu, kuna kitu mimi sikitaki. Sitaki kumhukumu mtu, sitaki.
Hata mimi sipendi umhukumu mtu, tuelezee kwa uzoefu wako tu.
Yes. Sitaki ni
Unajua wakati mwingine Jemedari ukiogopa sana hii mambo usihukumu mtu. Elezea kwa uzoefu wako tangu wewe unasaini mikataba na kutambulishwa, na tangu wewe unawasainisha watu na kuwatambulisha.
Kwamba mchezaji anasaini mkataba alafu anatambulishwa. Maana yake huyo si mchezaji wa klabu husika. Lakini nataka kukuambia mimi Mahmudu, ambacho mimi nina uzoefu nacho ni kwamba yani lazima kuwe na mazungumzo. Sasa kama Zahera alipewa mandate ya kufanya mazungumzo, hakuna shida. Young Africa kwa sababu mchezaji sio wa Zahera, mchezaji ni wa klabu. Kwa sababu klabu ndio iliyomsajili kwa dola 17,000 tunaambiwa, na ndio klabu inayotakiwa kumuuza. Sasa sio Zahera, hata mimi ningeweza kuambia bwana nenda kamuuze mchezaji
Sawa Jemedari, nakushukuru. Maelezo yako naona ni hayo na yatabaki kuwa hivyo, na huo ndio msimamo wako na mtazamo wako dhahiri.
kabisa.
Sawa, Anwari Mkama, bila shaka umelifuatia sakata hili vizuri sana.
Naam. Naam.
Mwenyekiti wa klabu ya Yanga ametuambia walimruhusu kocha aende na mchezaji akasimamie vipimo vya mchezaji, baada ya hapo achukue ofa ailete. Sawa, lakini wakati Yanga anasubiri ofa, tayari yule bwana kule katambulishwa, na dalili za kutuaminisha kwamba huyu tayari amesaini mkataba na unaoeleza miaka 3 ni ule utambulisho wake. Je, wewe hili kwako unalitazamaje katika sura?
Kwanza labda tuanze na mtiririko. Mchezaji anasajiliwa vipi? Mchezaji anasajiliwa baada ya klabu ambayo inamtaka kumuona na baadaye kufanya majadiliano na klabu ambayo yule mchezaji yupo. Wakishafanya majadiliano hayo ni ya kuelewana bei. Sasa tutamchukua vipi kwa mkataba wa namna gani? Pengine mambo ya mkataba pia unaweza kuzungumza. Kwa hiyo kubaliana kwamba mkataba unakuwa hivi na pesa tutawapa hivi, kwa mfano Yanga sana Horoya. Baada ya hapo sasa kinachofuata ni kwamba makubaliano yameshafikia, ni huyu mchezaji kuongea na ile timu terms, ama makubaliano ya wao sasa kati ya mchezaji na timu yenyewe. Kwa mfano kama Makambo na Horoya, kwamba sasa mshahara wangu utakuwa kiasi gani na mimi nitaafiki. Endapo mchezaji hatoafiki, ina maana mchezaji huyu anaweza karudi katika klabu yake. Kwa hiyo mchezaji akiafiki naye, hatua ambayo ni ya pili yani tuseme ni ya pili kutoka mwisho, ni ya kufanya vipimo vya afya, ambayo ndo anaenda kufanya sasa vipimo pale. Sasa deal tayari tunafahamu limeshakamilika. Kwa hiyo akitoka hatua hiyo, hatua inayofuata ni ya mwisho, ni ya kutambulishwa kwa mashabiki wa timu, kwa mfano Horoya, kusaini mkataba sawa, alafu atatambulishwa, atavalishwa jezi, atapewa namba ngapi.
Kitu kimefika. Sasa turudi huku nyumbani. Huku nyumbani mwenyekiti amesema kauli ambayo umeitoa wewe. Na kaimu katibu mkuu wa Yanga Omar Kaya amezungumza kwamba mapema kabisa kwenye vituo vya vyombo vya habari kwamba halishindwa kukiri kocha Mwinyi Zahera ameenda kule kama nani. Sasa unajua hapo unapata ukakasi. Kuna tatizo kidogo la uongozi ambalo lipo, wanashindwa kuongea wazi. Tafsiri ya kwanza wanaficha, inawezekana. Tafsiri ya pili ina maana kumekuwepo na kujichanganya, taarifa ipi sahihi? Mwinyi Zahera amekwenda kule kama kocha akiwakilisha utawala wa Yanga, ama Mwinyi Zahera amekwenda kama mlezi wa Makambo? Kumbuka hawa wanatokea sehemu moja. Sasa inawezekana katika mkataba wa Makambo na Kindoki labda, kwa sababu wote ni wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameweka wazi kabisa masuala yetu ya usajili anayetakiwa kushughulikia ni Mwinyi Zahera kwa sababu ni mwenzetu. Hilo la kwanza. Kiutawala labda tunaweza tukasema ameenda kule Mwinyi Zahera kwa sababu labda anajua lugha, kitu ambacho mimi nakikataa kwa sababu lugha ya mchezo kwa wale Horoya ni timu kubwa inamilikiwa na matajiri, kuna watu wanajua Kiingereza, lugha za mpira ni Kifaransa na Kiingereza ndizo ambazo zimetawala zaidi katika mipira. Kwa hiyo mimi bado kuna ukakasi, na mimi ukinijibu, yani swali lako kujibu rahisi, kuna mapungufu katika uongozi wa Yanga katika kulishughulikia hili. La mwisho ambalo nataka niseme, unajua soka letu sisi lipo katika kipindi cha mpito, transition period, kwamba tunataka kutoka katika soka la ridhaa kwenda katika soka la kulipwa. Wenzetu wengi wanaocheza soka wanaokuja huku kama kupitia kama njia wamekuwa wakitumia hili ombwe la kutokufahamu masuala ya mikataba, kutokufahamu swala zima la usajili linavyoenda. Ndio maana wametumia hata huko nyuma ukiangalia wametumia nafasi hii, watu wachezaji wengi sana wanapita hapo wanaondoka, lakini mambo hayaeleweki masuala ya usajili. Sasa la mwisho linabaki pale pale, bado Yanga wana nguvu ya Makambo. Yanga wana nguvu sana kwa sababu bado Yanga wana mkataba wa mwaka mmoja na mchezaji. Endapo akirudi Yanga wasiporidhia Makambo kwenda kule, bado ana nguvu kwa FIFA, kwa kokote pale, bado Makambo ni mchezaji wa Yanga.
Nashukuru Anuari, pamoja na maelezo yako mazuri kabisa ambayo yametusogeza kutoka alipoacha jemedali na wewe umetusogeza, lakini bado nadhani halijakaa sawa sawa. Bila shaka Ramadhani Mbwaduke atatusaidia. Mbwaduke, mwenyekiti wa Yanga anasema walimpa jukumu kocha Mwinyi Zahera aende kusimamia vipimo vya mchezaji, nadhani pia na mazungumzo, alafu ofa iletwe huku wao wamalize hiyo deal.
Yeah.
Lakini tayari mchezaji ametambulishwa na inaeleza amesaini mkataba wa miaka 3 na tumeona na jezi na picha vipo. Jimmy Ngaza akituonyesha hapa kuna nani Makambo, tutaona alivyokuwa anavalishwa hizo jezi. Ili kwako unaona limekaa kaa vipi kwa uzoefu wako wa kuanzia uandishi wa habari hadi uhariri?
Unajua katika mchezo wa soka Bwana Mahmudu, kila jambo lina kanuni na sheria zake.
Kweli
Katika swala la uhamisho liko stipulated, zimeelezwa vizuri katika sheria za FIFA, wenyewe wanaita regulations on status and transfer of players. Yale yakifuatwa ndio yaliyo rasmi.
unamuona huyo jemedali anamwaga wino, unamuona kalamu yake ameshika, anataka jemedali amwangalie.
Unasikia? Sasa sikiliza.
Endelea samahani.
Katika taratibu hizo kuveshwa jezi, kutambulishwa, wala sio kukufanya kama shabiki wa Yanga kupaniki, wala haipo katika procedure za kufanya kitu kiwe rasmi, yani mchezaji awe rasmi kwa timu moja hadi nyingine, kwa sababu katika uhamisho huo kama walivyotoka kuzungumza wenzangu na hasa Anwar amekumbushia hapa zile procedures, ni kwamba there is no way, hakuna namna mchezaji akatoka timu A kwenda timu B bila timu iliyokuwa ikimiliki kuridhia. Umeshaona? Kwa hivyo vyovyote kitakavyofanyika, kuvaa jezi, mbwembwe zozote zile, hayana maana yoyote katika transfer, katika uhamisho wa mchezaji. Lazima ufuate procedures ambazo zinahusisha mpaka ITC. Kwa mfano hapa tunahusisha nchi na nchi, kuna ITC. ITC utaipataje kama Yanga hawajaridhia? Umeshaona? Lakini kuna kitu wanaita TMS. Kwa sababu ingekuwa kwa hapa within nini ndani ya nchi kuna kitu wanaita DTMS, Domestic Transfer Matching System, kwa maana ya klabu within our boundary kwa Tanzania hapa. Lakini ikishakuwa international kuna ITMS. Hii inamaanisha mlinganisho wa taarifa za mchezaji husika kati ya klabu inayomiliki na klabu anayokwenda. Taarifa zao lazima zimatch, ndipo usajili unafanyika. Ikitofautiana tu kidogo hamna usajili, utagoma. Sio hilo tu. ITC kwa maana nyingine kama Yanga manake wana mkataba na mchezaji, ipo hapa. Horoya hawana namna yoyote ya kuweza kumtumia Makambo eti kwa sababu wamemvalisha jezi, wamemtambulisha vyovyote vile mpaka wapate ITC, provided kwamba Yanga wana mkataba naye. Hata hapa mifano ipo siku za nyuma nyuma tu hapa kwa mambo ya ushabiki wa Simba Yanga, kuna mchezaji simkumbuki jina, alionekana amevalishwa jezi ilikuwa namba 4, Akawa kwenye kama ni Simba sijui Victor Costa
Twitter au Chuji.
Costa.
Nyumba, yes, namba 4 ametambulishwa na akapigwa picha.
Costa.
Matokeo yake kaja kucheza timu gani? Tofauti. Hata majuu huko kuna mtu kama mchezaji Robinho ametua kwa mbwembwe, anaenda wapi unajua? Alikuwa anaenda Chelsea kama sikosei.
Chelsea.
Akamalizia Man City. Uhamisho una procedure zake. Uwezo ukasema leo hii umeenda pale University of Dar es Salaam, ukatafuta university gown, ukavaa na kofia ukasema umegraduate kwa sababu tumeona picha. Hapana. Lazima ukae kama ni undergraduate usome miaka 3, aje pale wa uveshwe joo lile ndo unaitwa wewe graduate. Hawezi kuwa mchezaji wa Horoya kwa kupigwa picha na kutambulishwa vile. Kama Yanga tu wana mkataba naye. Hayo ndo maelezo yangu.
Sawa. Ramadhani Mbwaduke, na wewe pia umetusogeza kutoka pale alipoishia Anuari Mkamba. Kwa safari imekuwa nzuri. Kaanzisha Jemedari, kaendeleza Anuari na baadaye Mbwaduke. Sasa pamoja na maelezo yenu hayo mazuri, lakini kumeibuka tena sintofahamu nyingine. Kuna propaganda zinaanza kueleza, sijui sema ni propaganda ama ni taarifa, ni kwepe mimi pia kutoa hukumu. Inaelezwa huyu mchezaji alikuwa kwa mkopo Yanga. Bila shaka umesikia Jemedari.
Nimesikia lakini sio kweli.
Wewe unakataa kwa vipi? Unakataa wakati
Nakataa kwa sababu Young Africa kutoka kwenye taarifa rasmi wanasema mchezaji ni wa kwao na wana mkataba mpaka mwezi wa 6 2020. Sawa? Sasa ukishakuwa na mkataba na mchezaji, wewe ndio mmiliki, si ndio? Maanake kama angekuja kwa mkopo, wewe una mkataba wa nini? Na kama angekuwa anaishi hapa kwa mkopo, wakati wa usajili klabu ambayo ingehusika ni parent club. Sawa? Klabu ambayo mchezaji imemleta kwako kwa mkopo. Yaani mchezaji wa Azam anapelekwa Mbeya City kwa mkopo. Akitaka kununuliwa Yanga, hawafuati Mbeya City. Wanafuatwa Azam, ndo parent club. Ndio ambao wamekwenda kule, lakini mchezaji anakuwa kwa mkopo, analipwa mshahara. Sawa, inategemea na aina yenyewe ya mkopo. Unalipwa mshahara, huduma, ukiumia pia inawezekana ukarudi kwa
katika wale watu wawili ambao wako na Makambo wakati anatambulishwa na kule Conakry. Wewe unawafahamu wale wote?
Siwajui viongozi wa Kona kwa
Kama mmoja ndo kutoka parent club hiyo ambayo inatajwa inasema alikuwa kwa mkopo kutoka DC Motema Pembe.
sasa sawa.
Kama mmoja ni kiongozi wa Motema Pembe.
Sasa kwa nini kama kiongozi mmoja ni DC Motema Pembe, kwa nini walihitaji ruhusa ya Yanga? Kwa nini Young Africa ndio tuna maelezo yaliyopo wanaletewa hela na Zahera? Kwa nini hizo pesa wasichukue wenye mchezaji? Kwa sababu mchezaji yuko kwenye mkopo, huyo mchezaji wako. Sasa wewe kwa nini tena unataka kuzungumza na Young Africa ili iweje? Si mchezaji wangu, mimi nataka kumuuza, wewe koko kaja kwa mkopo, aya nazungumza na wewe, tunazungumzia kuhusu nini?
Na hayo mazungumzo ni vipi unahisi atatokea ikiwa dili imeshafungwa pale, mtu katambulishwa tayari?
Mahmudu, yani kama walivyokuambia mabwana hapa, kuvaa jezi ndio utambulisho wenyewe. Na yani sasa si tupo, Msolo akasema hivi watarudi hapa. Na mimi na hakika watarudi. Sasa tutaona watakao kwenda wapi.
Lazima.
Kama hawarudi hapa, manake utakiwa mchezaji aende sasa TP huko Desampe huko akaseme bwana mimi sasa ndo naondoka. Makambo ataku, na Makambo mwenyewe unaona alicho tweet au kwenye Instagram, mbona hajawaaga washabiki wa Motema Pembe?
Una uhakika akaunti ni ya kwake?
Kama ambavyo wewe huna uhakika kama wale sio viongozi wa Motema Pembe. Wewe si huna uhakika pia. Mimi na wewe pia hatuna uhakika. Sasa kama mimi sina uhakika na wewe umebase katika ile na mimi na base katika hiyo.
Na ndio maana anasema yani dili zima hili limegubikwa na utata na tunaujadili utata sasa.
Ndio maana nimekuambia mwanzo Mahmudu, watu ambao wanaweza wakasema wakaclarify nini kimetokea. Kwanza Makambo na Zahera warudi, Young Africa watoke na statement.
Yes.
Statement ya Yanga kwa sasa, mchezaji kaenda kupimwa. Kwa hiyo watakaporudi tena, mwalimu kasema vizuri, watarudi na tutafanya consideration ya ofa hizo tatu. Huyu ni mchezaji wetu na currently anaaminika ni mchezaji wa Young Africa. Wamekwambia kuhusu transfer matching system. Yaani hakuna klabu nyingine inaweza ikaingia kwenye ukurasa wako wewe wa TMS ikajaza kumconfirm mchezaji. Itawachukua Yanga kuingia na kukubaliana kile kilichokuwa requested, wao wanafili huku, ndio hiyo kitu inakuwa sawa sawa. Alafu FA ya kule inaomba FA ya Tanzania, jamani tunaomba international transfer ITC certificate, sio?
Certificate.
Yanga wanaulizwa na TFF, mchezaji wenu anatakiwa sehemu fulani, vipi, kuna kitu chochote? Itumwe, itumwe, tumemaliza nao. Inatumwa kutoka pale pale, maana haitumi klabu ile, ni FA kwa FA inatumwa, FA wanapokea, wanaenda kuchukua.
Yes.
Kwa hiyo mchezaji huyu mpaka sasa kwa asilimia zote ni mchezaji wa Young Africa. Yaani tukiona anaondoka, Yanga wameridhia, anakwenda zake. Na ndio tunasubiri kutoka kwa Yanga. Kwa hiyo wewe utasikiliza maneno yako, mimi nitasoma kwenye Instagram, mtu mwingine ataangalia hivyo hivyo, lakini wanaoweza kutuondolea utata, Mwinyi Zahera arudi akae na viongozi wake, Young Africa watoke na statement, tumemuuza Makambo au Makambo bado ni mchezaji wetu, full stop.
Wewe.
Lakini mimi na wewe tutaishi kwa kuangalia picha na kusoma Instagram.
Sawa, maelezo mazuri sana ya Jemedari Anuari. Nadhani bado kuna kitu wewe unaweza ukazungumzia hapa baada ya maelezo ya Jemedari. Ni kwamba tayari kuna mkanganyiko mwingine unaibuka wakati Yanga wakisubiri haki zao za kimsingi za kumiliki mchezaji. Kuna mkanganyiko unaitwa na taarifa za kwamba huyu bwana alikuwa on loan Young Africans.
Hizo taarifa kusema kweli Bin Zuberi sitotofautiana sana na kocha hapa, kwa sababu Yanga rasmi walisema wamemnunua na hata kiwango cha nakumbuka cha mshahara pia walikiweka bayana wakati ule walipomchukua Makambo.
Dola 17,000.
Umewahi kuona mkataba wa mkataba ni siri, lakini umewahi kuona mkataba wa Makambo na Yanga?
Mkataba ni siri lakini walikiri. Mkataba ni siri.
Kweli ni siri.
Lakini walikiri Yanga.
Na
Sisi wanajua waandishi wa habari tunaenda katika mkutano wa vyombo vya habari, tunaamini kile ambacho kinatolewa pale, lakini tuna
kwa klabu zetu ni jambo geni hilo kusema wana mkataba na mchezaji afu kumbe hawana.
hilo katika soka
Haiwezekani kwa sasa hivi.
Kwa
haiwezekani, haiwezekani.
Kwa sasa hivi haiwezekani.
Sasa hivi tumetoka huko Bin Zuberi, tumetoka
tumetoka sana zamani.
Huwezi kusajili
huko.
Ni juzi tu kuna kesi
mchezaji bila kuwasilisha mkataba TFF.
Yeah.
ya Ramadhani Singano, juzi tu miaka miwili mitatu imepita, Ramadhani Singano na Simba kwenda Azam, ni juzi.
Lakini huyu mchezaji ni wa kimataifa, yani
Lakini tofauti, sorry. Tofauti ni kwamba mkataba wa Singano sio haukuwepo. Sawa, Singano anasema nimesaili miaka miwili, klabu inasema una mkataba wa miaka mitatu.
mitatu.
Sio kwamba mkataba haupo.
Mkataba upo. Utata.
Duration ndio ilikuwa tatizo. Yaani kwa sasa mchezaji hawezi kucheza kama hana mkataba ambao uko verified TFF, huchezi, unachezaje?
Alafu naomba niongezee hapo.
Na kama mkataba wa Makambo ndio umeisha Juni hii.
Naomba
Juni haijafika Mahmudu.
Juni si ndio hii, within a one month unaruhusiwa kunegotiate na kucomplete deal.
Juni 2020.
Ngoja tumpe mfano.
Mwezi mmoja wa mwisho.
Ngoja tumpe mfano.
Juni 2020.
Ngoja tumpe mfano. Hassan Kesi, tunakumbuka kesi yake? Hassan Kesi alisajiliwa Young Africa kutoka Simba. Tena akapewa na kadi ambayo walitumia Yanga kupata kadi ya CAF. Wakati amefungiwa na Simba mechi 4, na baada ya mechi hizo 4 msimu umekwisha na mkataba wake umekwisha. Young Africa walivyoshtakiwa walipa milioni 50. Hawezi kuwa huru kama date ambayo mkataba una expire haijafika.
haijafika
Kilichopo ni kwamba ukifikisha miezi 6, yani wewe unaruhusiwa kuzungumza na timu nyingine bila kuulizwa timu yako.
kuzungumza.
Hapa sasa hivi kama mtu ana mwaka mmoja, klabu haiwezi kuzungumza na mchezaji moja kwa moja bila kuzungumza na klabu inayomiliki. Ukifanya hivyo, maana yake wao wanaweza kukushtaki, isipokuwa unaanza kuomba ruhusa kwamba bwana, nataka kuzungumza na mchezaji wako, wakuruhusu uzungumze. Lakini ikiwa ndani ya miezi 6 wewe unaenda tu bwana, Januari mimi nataka nikusajili, na hakuna kitu chochote.
Sawa,
Lakini haisemi kwamba eti wewe utampa contract, utapiga naye picha alafu wewe mchezaji wako.
asante.
Naomba niongezee hapo.
Maelezo ya Jemedari yametupa kitu kidogo kipya. Kwamba ukifikia ukusaini kabla hujakubaliana na klabu ya mchezaji ni kosa na taratibu za kisheria zitafuata. Sasa ndio tunaloliona sasa, Bwana Anuari.
Hapana, unajua ukizungumza hilo la kocha amezungumza kwamba msipozungumza
Hebu turudishiwe picha za Makambo zile tafadhali, kama itawezekana.
Yanga inavyoonekana Yanga wamefanya mazungumzo na Horoya. Hilo lipo kabisa.
Inaonekana vipi?
Mazungumzo kwa sababu gani?
Inaonekana vipi kwa mwenyekiti anakuambia, mwenyekiti wa klabu anasema amemtuma kocha akasimamia vipimo, then warudi.
Kocha kusema sawa. Kwa hiyo kusimamia vipimo ina maana bila
Maana kuna mazungumzo hapo.
Angalia pale mezani, angalia pale mezani.
kuzungumza.
Asingemtuma.
Bila
Angalia mezani pale.
Sasa ngoja Bin Zuberi, twende taratibu.
communication sasa anamtumaje?
Asingeweza kumtuma kocha bila kuzungumza na uongozi wa Horoya. Kwa sababu kamtuma kocha na maana ameshazungumza na uongozi wa Horoya kwamba kijana wetu anakuja na kocha wetu anakuja ama mwakilishi wetu anakuja kufanyiwa vipimo.
Tena na barua imeandikwa.
Kwa hiyo mazungumzo yapo.
Samahani kidogo bwana Anwar, unajua sisi ni watu wazima hapa.
Kabisa, kabisa.
Mambo haya tunaelewa na wanaotusikiza pia wanaelewa haya mambo.
Kabisa, kabisa.
Dunia ya leo si ile ya miaka iliyopita kwamba tu ukienda mpaka umalize ndo urudi. Siku hizi kuna simu hapa hapa na bwana, hawa watu wanasema hivi na hivi, vipi tumalize? Sasa inapofikia hata mwenyekiti anakuambia mimi sijui, nasubiri kocha arudi, bado una
Mwenyekiti hajasema ajui bwana.
Ngoja kwamba kocha, ngoja kwa kocha Bin Zuberi labda.
Mamudu.
Kwa hiyo ngoja kwanza, mwenyekiti wa Yanga amesemaje?
Mwenyekiti hajasema ajui.
Amesemaje ndo nakuuliza.
Amesema kwamba amewaagiza wakapime vipimo warudi wazungumzie mkataba.
Wakapima vipimo, warudi wazungumzie mkataba. Na akaulizwa kuhusu picha akasema mimi nimeziona, tunamsubiri Zahera
Na yeye mimi nimeziona. Yes, tunamsubiri Zahera aje.
Ni kama mtu wa kawaida.
atueleze. Maana yake hajui kilichotokea. Samanini kidogo, tena ni pole pole.
Nasema
Kitendo cha mwenyekiti kusema kwamba na mimi picha nimeziona, lakini tuliwaambiwa
yani
Picha is nothing.
waende wakazungumze, wakapime, warudi.
Mahmudu, yani mimi nilichosema hajui ni kwamba hajui kwamba kuna communication, hajui kwamba kuna safari. Ndio maana nimeshangaa pia kwa sababu gani? Unajua Horoya walituma
Asio safari anaijua na yeye ndo alimwagiza, lakini alichomwagiza si kwenda kumsainisha, kamwagiza kwenda kwenye vipimo then achukue ofa alete.
na tiketi.
Ndivyo alivyosema mwenyekiti Msomi wa
Ndio maana mimi
Ngoja.
klabu ya Yanga.
Hapa Mahmud nimekuelewa.
nimesema mwanzo tutazungumza na sintofahamu ambazo yani wewe hutakuwa na majibu, si tutakuwa na majibu.
Ehe. Sasa ni mustakabali wa kipindi hiki, uwepo wake hapa ni kwa ajili ya masuala kama haya tata.
Sawa, nimesha kumuelewa. Unajua ngoja nikwambie Mahmud. Swala la kwanza tukubaliane kwamba nani Makambo.
Kipindi ndo kinaisha hichi na
Sawa.
Ah, kwangu ufiki
Sawa,
swala ni moja.
sasa.
ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Kwangu ufiki.
Makambo.
Hawa ndo wataki mimi nifike kwako.
Haya basi fika kwa Rama basi, haya fika kwa Rama.
Wewe ndo mwenyekiti bwana.
Kwa kifupi kwanza, kwa kifupi.
Nachotaka kuambia hivi.
Wanasemaga na wakatisha hawa. Sasa leo ni mwache waendelee kuongea.
Kifupi kwamba Rama kidogo kidogo.
Yes, endelea.
Kifupi ni kwamba la kwanza Makambo Horoya lazima alifanya mazungumzo na Yanga kwamba huyu kijana tunamuomba na nani mwenyekiti tunaamini kabisa alimtuma Mwinyi Zahera pamoja na Makambo aende kule kupiga. Hilo la kwanza.
Sasa nani Anuari, samahani kidogo, nafikiri tunazungumza wote.
La pili ni kwamba
Msimlishe maneno mwenyekiti wa Yanga. Mwenyekiti wa Yanga amezungumza, amesema kwamba amesema baada ya ombi walimtuma Zahera.
Mwenyekiti amesema anafahamu amemtuma.
Alisema ile klabu imeshamuona, ishaona uwezo wake. Kwa hiyo alimpeleka kwa ajili ya vipimo.
Hapo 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 hapo. Kwa hiyo kuna mazungumzo kati ya Horoya na Yanga.
Na Yanga
Hakuna mazungumzo yalofanyika.
Hilo kwa hiyo ina maana sasa hapo ndo
ameendaje?
Kwani jemedali, si umerudia mara mbili, si nani Msola amesemaje?
tunapishana.
Msola alichokizungumza, sawa bwana. Ile klabu imeshamuona ni Makambo, imevutiwa naye. Walimhitaji kwa ajili ya vipimo vya afya. Kwa hiyo Zahera ndo akachukuliwa aende akasimamie vipimo, alafu achukue ofa ya wale jamaa ailete klabu. Jamani, ofa ya wale jamaa ni hii.
Hapo hapo Mahmudu. Kwa hiyo kama wanamuhitaji lazima watume maombi request kwa uongozi wa Yanga, tunamuomba huyu tarehe.
Ndio. Hayajatumwa maombi. Maombi sasa hapo ndo mjadala ulipolia.
Kwa hiyo ina maana Mwinyi Zahera akamchukua tu Makambo twende tu.
Mjadala ulipolia ni hapo. Maombi hayajatumwa, washamtambulisha na jezi wamemvalisha.
Sasa hapo kitu kingine. Barama basi ongea,
Rama,
Na ndio hicho
tutamaliza. Ngoja mwa.
sema wewe Rama, maana
ninachokitaka hicho.
Sasa Rama ongea. Mimi
Na Rama kidogo tumsikize Rama kidogo.
Mahmudu, inavyoelekea sisi tunataka ku entertain hearsay, maneno ya mtaani, maneno rasmi kwenye soka kuhusu usajili. Hii hapo nimekutajia, labda tukumbushe tena. Zinaitwa regulations on status and transfer of players. FIFA imeeleza.
Rama samani, niseme tu kwa nimekuelewa.
Sasa unanikatiza.
Anachosema kwamba tuzungumzie kitendo cha huyu mchezaji kutambulishwa, tafsiri yake ni nini?
Bado naendelea Mahmudu. Bado naendelea. Sasa kama mtu anapenda hizo tetesi, kwa nini achukui tetesi zifuatazo? Sikiliza basi Mahmudu.
Kuvaa jezi ile sio tetesi tena, sikukatalii Rama.
bado ni tetesi tu.
Na mimi sio robot hapa.
Naeleza bado. Naeleza bado.
Sawa jamani?
Bado ni tetesi.
Na haki nini ya kuhoji?
Naeleza. Sasa ungeniache nieleze basi.
Kwamba ni hivi kitendo cha mtu kuvalishwa jezi sio tetesi tena. Kwa hiyo tusitumie neno tetesi hapa.
Tafsiri.
Mahmudu.
Nipe fursa sasa.
Sawa, nakupa fursa.
Sasa nasema tetesi kwa sababu katika rasmi kupiga picha nimeshasema tangu mwanzo haipo katika procedure za uhamisho. Unaweza, nimekutajia hadi mfano, unaweza ukaenda University of Dar es Salaam. Sio hilo tu, katika taarifa hizo Horoya wenyewe, si ndio? Katika wachezaji wao wako 32, nakupa taarifa 17, 16 wageni. Sasa wanasema new arrivals wanaokuja Makambo wa 17 ambao ni sawa na asilimia 53 plus ya wachezaji wao kule, si ndio? Kwa nini hawa watu wanaosema kwa mfano Makambo wa mkopo, kwa nini kule wenyewe wanaposema arrivals, new arrivals anatoka Yanga, kwa nini hawajaweka DC Motema Pembe?
Rama.
Mapema sana lakini mambo ya kuupdate vitu kama hivyo mapema sana
Yani namaanisha kwamba
Mbona washa update wameandika
mifumo.
tetesi hii mbona wachukui?
anatoka Yanga. Mbona wasemi anatoka Motema Pembe?
Unajua hapa swala ambalo mimi naloliona ni kwamba mimi na kocha alisema mhukumu mtu, mimi namhukumu mtu. Mimi nayemhukumu katika hili sakata ni Mwinyi Zahera. Mwinyi Zahera ni kocha mzoefu.
Na mkwepo hichi ni kipindi sasa. Ukitaka kumhukumu umekaa kule na rafiki zako hapo kwenye kipindi, usimhukumu.
Sasa twende hapa. Hiki ni kipindi. Namuona ambaye amekosea ni Mwinyi Zahera.
Bado hatujafikia huko.
Ngoja kwanza, mimi ngoja twende kabisa kwa hapa.
Katumwa.
Kwa sababu gani? Huyu ngoja taratibu. Kama mwenyekiti hafahamu anachosubiri ni majibu ya Mwinyi Zahera kwamba ya medical pamoja na pesa, lakini Mwinyi Zahera ni kocha mzoefu, anafahamu kwamba taratibu zote za usajili. Mimi sidhani kwamba amefanya kosa kubwa sana kumruhusu Makambo kuendelea yale mambo aliyoendelea kule. Baada ya pale kuonekana kusaini, kuonekana kupiga picha, hapo Mwinyi Zahera alipotoka katika hilo, hapo alipotoka.
Sasa na ndo swali ambalo swali linakuja hivi, nguvu hiyo yeye
Hazina athari zozote.
Hazina athari kwa namna moja au nyingine, lakini bado yeye ni kocha mzoefu na anapaswa asingeruhusu.
aliipata wapi?
Kama aliwakilisha uongozi wa
Kipindi ndio kinaisha jamani.
Bana
Yanga hakupaswa kufanya vile.
Kipindi ndio kinaisha.
Anuari.
Yaani hazina athari yoyote.
Mahmudu, mimi bwana, mimi sita wala siwezi kumlaumu Zahera Yani sina muda huo kwa sababu gani?
Ndio.
Mimi kwa uelewa wangu kilichotokea, yani mimi hizi picha si mtu kapiga picha si yani hata kama awekwe kabisa, wewe andika usajili una utaratibu wake. Na ndio maana Malcolm asajiliwa kwenda Barcelona. Sawa? Lakini klabu ambayo ilikuwa ishamtambulisha na kuweka na jezi ilikuwa AS Roma.
Yes.
Mchezaji ni yani hivyo vitu ni vya kawaida.
Tatizo langu ni moja tu, mimi siwapingi kwa yote mnayoyazungumza. Mimi nataka tuzungumzie ule utata uliopo kwamba swala hili litakuwa wote regulations mnazijua na nini, Hapa zimefuatwa mpaka hapa zimefuatwa.
na ndo zinazoongoza soka.
Hatuwezi kusema zimefuatwa au hazijafuatwa mpaka Zahera aje atuambie kilichotokea, ndio tutakuwa kwenye nafasi ya kusema hapa pamekosewa, hapa hakwenda sawa sawa, kwa sababu sasa hivi we hujui, mimi sijui, mwenyekiti wa Yanga anasema Zahera arudi, ndio watatoka na statement. Wakitoka na statement kwamba huyu mtu mwalimu tulichomwagiza kaenda kufanya kitu tofauti, then tutakuwa kwenye position.
sawa,
Sasa leo tunazungumzia nini?
Jemedari, ukiwa huko nje ya nchi tuna simu siku hizi tunawasiliana na mtu, si ndio bwana? Bwana hii deal iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Usajili haiko hivyo.
Yanga wameshinda kuwasiliana hata mpaka anatambulishwa.
Mahmudu. Mimi na Mahmudu.
Na yeye yupo kule kule.
Usajili haiko hivyo.
Mimi na experience ya kusajili watu nikiwa kiongozi, sasa hivi ni msimamizi wa wachezaji. Sawa mzee? Huwa hatuzungumzi kuhusu dili ya mchezaji kwamba sasa tunafanyaje, tufanye hivi hivi. Tunawasiliana, tukutane ili tuzungumze. We sit on table, tunazungumza kwa sababu tunazungumzia maisha ya watu. Tunazungumzia maisha atakayokaa mchezaji kwa muda mrefu. Kuna vipengele vingi vya kuzungumza. Sawa? Ndio maana Yanga wanasema tupewe taarifa, tujadiliane. Sawa sawa. Ndio maana Anwar alikwambia hivi, wanajadiliana vilabu wanakubali, alafu kuna personal terms za mchezaji. Mchezaji kama yeye sasa anaenda kuishije? Sasa tukiona picha zimepigwa, au kashauzwa au kashafanywa hivi, mimi hiyo bwana sina nafasi nayo. Mimi najua huyu ni mchezaji wa Yanga, atarudi, watazungumzia hapa.
Yes.
Sasa mwenyekiti atatupa kauli nyingine.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Sports AM ni kipindi ambacho leo sio mwisho wake. Sports AM itakuwepo mpaka Makambo atakapo swala lake itakapoisha.
Dakika zimeisha vizuri. Dakika zimeisha.
Na maelezo yetu haya tunayozungumza, achilia mbali kwamba wanaotutazama wanayasikia na wanayatunza, lakini pia kuna kumbukumbu zinayatunza Kwa hivyo haya maelezo tunayozungumza, end of the day sakata atakapoenda tutakuja tutaya review
Tutabaki nayo. kabisa. kabisa.
Kabisa.
Wacha
sina shaka na hilo. Muda wetu umebakia ni kama umeisha tu. Unataka kuongezea nini kwenye hili?
Nilikuwa nashangaa tu kama muda umeenda haraka sana. Nilikuwa muda umeenda haraka sana.
Nashangaa yani hapo hujafikia conclusion
Yani mimi
Mimi cha kuongezea msisitizo tu.
Ndio.
Nasisitiza tena. Picha mbwembwe, hata angeenda uwanjani anainua bendera Katika procedure za usajili, maana usajili unaongozwa na FIFA na maelekezo yake hayana nafasi.
kabisa.
Hata pale ukiwa waandishi wa habari wamepiga picha, sijui wamesaini ule mkataba ule, bado sio transfer. Hata ukisainiwa utakuwa ni personal terms za Makambo.
Mnaikumbuka issue ya
Kwanza ni risk tu.
Ni risk, wanaliwa Horoya kama watu wafuata
Issue ya Mbuyu Twite.
Naikumbuka.
Mbuyu Twite kiongozi wa klabu alikwenda kumfuata mchezaji akazungumza naye akamvalisha jezi.
Rage.
Kiongozi mwingine wa klabu akaenda akamfuata naye akamsainisha. Mwisho wa siku iligundulika yule ame double sign. Na mwisho wa siku
yuko Lupopo.
Anakosea Mamudu. Rage alikwenda kumsajili akiwa Rwanda katika timu ambayo anacheza kwa mkopo.
Parento Mother.
Waliokwenda kumsajili Young Africa kina Bin Club wakaenda kumsajili kwenye parent club, ndiyo iliyomruhusu, tunakuruhusu sasa.
St. Eloi.
Yaani kama leo kama wewe kama maneno yako yawe thabiti kwamba Yanga anacheza kwa mkopo, Horoya wamsajili Yanga, watoke Mamelodi waende wakamsajili Motema Pembe. Mwenye mchezaji ni yule aliyomsajili kutoka kwenye parent club.
Yes.
That's what happened.
Lakini
ndio maana Rage
mwisho wa siku yule mchezaji si ilionekana yeye mchezaji amesaini huku na huku.
Huku kwa Rage alisaini nini? Alipiga naye picha tu.
Kwamba kama amesaini vile.
Alisaini Simba tu, alisaini Yanga tu, au alisaini Simba na Yanga.
Simba alisaini nini?
Sio uhamisho.
Simba alisaini nini? Kwa sababu hata
Kusaini.
Au
hakuweza hata
Hakukutana na Rage tu, hakukutana na Rage.
Sasa naanza kuwajua nyinyi mkoje.
Simba alisaini nini? Hakuhukumiwa.
Alisaini Simba, Mbuyu Twite hakusaini.
Kilitokea nini? Simba hawakulipwa.
Kulitokea nini? Sio jibu la alisaini hakusaini.
Sino nasema amesaini MOU, makubaliano kati ya Simba na yeye ambayo sio usajili.
Hukumu yake Alichukuliwa hatua.
Pengine Makambo ndo alichosaini.
Ipi?
TFF walimchukulia hatua, umesahau?
Ipi?
Wakati ulikuwa kwa Azam, ulikuwa huko kwenye mpira bado.
Ipi? Kwani ukiwa Azam unakuwa huko kwenye mpira?
Sina mambo ya mpira umesahau.
Ukiwa Azam unakuwa huko kwenye mpira?
Lakini unajua nini, kuna funzo katika swala zima la usajili.
Vizuri.
Kuna funzo.
Horoya wenyewe wakienda ovyo wanapigwa
Bwana, ndio nilikuwa nasema hivi, kwanza kuzungumza na mchezaji wa mtu ukamvalisha fulana, mimi nakwambia wenye nafasi kubwa katika jambo hili ni Young Africa. Ni mchezaji wao, wanaweza hata kuwasiwa watu kafu FIFA na wakachukuliwa hatua.
Kesho mjadala hii itaendelea. Kuna mtu katuma message anasema hawa Yanga wapo katika harakati za kujiimarisha wawe na timu ya ushindani msimu ujao. Tulitegemea wachezaji wao wazuri wangewakeep, alafu wale ambao kidogo namna gani ndio wangewaruhusu wakaondoka ili ku strength kikosi chao kwa kuongeza wengine wazuri.
Naweza kutoa mchango?
Mbona sasa wanaanza kuwaondoa wachezaji wao wazuri? Kuna mtu kauliza hivyo.
Naweza kutoa mchango
Naomba jibu la hili swali lisitolewe leo.
No.
Naomba jibu la hili swali lisitolewe leo wala kesho.
Tutalikumbuka kesho.
Litatolewa baada ya mustakabali wa Makambo kukamilika. Kwa sasa hivi inakuwa ni kupreempt. Bado hajaondoka.
Mamudu.
Si ndio?
Mamudu, nikwambie kitu.
Niambie.
Makambo amesajiliwa kwa dola 17,000.
business
Si ndio?
Dola 100.
Kwa mfano.
Leo
Kwa mfano.
Kwa mfano. Leo anauzwa kwa dola 100,000. Sawa. Wakati Makambo anakuja hapa, kulikuwa na maneno mengi wakati wakina Nyika na huyu mwalimu kuliko Makambo na Kindoki, watu wakaanza kusema oh, analeta Wakongo wenzie, sijui wana wachezaji gani wa kawaida. Amesajiliwa kwa dola 17,000. Fanya leo anauzwa kwa dola 100,000, sio? Dola 100,000 kuna 17,000 ngapi? Ya kumtafuta Makambo mwingine. Kwanza mimi ni muumini wa watu kutengeneza wachezaji, wakawauza, wakatengeneza faida, wakanunua wachezaji wengine, wakabuild timu. Ndio maisha yanavyokwenda sehemu zote. Wewe ung'ang'ania mchezaji wako. Haya, mwakani Yanga mpaka sasa hivi hawana uhakika kuchukua ubingwa. Wamekosa FA. Wanataka kucheza nini hapa? Wanataka kukaa na Makambo akae, anataka kwenda kucheza Champions League.
Mpira biashara
Mpira ni business my friend. Wacha watu wauze, wanunue watu wengine.
Hizo ndio sera za Yanga. Ama
klabu zote.
Mwalimu Msola akasema hivi, yeye na kamati yake ya utendaji sio muumini wa kumzuia mchezaji kuto kuondoka. Wao wanataka kama mchezaji anapata maisha mazuri anakokwenda na klabu inapata pesa, watakuwa wanauza watu
Jemedari Saidi Kazumali, mchambuzi wangu mahiri kabisa, mchezaji wa zamani wa mpira wa nchi hii na kocha kitaaluma, hali kadhalika na mmiliki wa wachezaji, hali kadhalika
sio mmiliki bwana. Mimi si mmiliki mchezaji
Wewe FIFA wanakataza.
Asante mchambuzi Jemedari, asante Mkama na asante Ramadhani Mbwaduke kwa utatu wenu. Ndio utimamu wa jopo la wachambuzi la Sports AM kufikia hapa. Mahmoud bin Zubair nikwambie hatuna la ziada, tunawapisha kurasa. Bye.